Karibu msikilizaji katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Yatima Tajiri. Katika sehemu iliyopita msikilizaji, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Fera Mwite Fera ni akiwa yupo gerezani alisababisha vurugu kwa kumpiga mbabe wa gereza siku ya kwanza tu mara kutokea jana alipokuwa na kuamka. Baada ya kumpiga akampeleka katika ofisi ya mkuu wa gereza na ndipo kamkuja Madam Joy. Madam Joy akawa amepiga magoti na kuanza kulia sana akisema nisamehe sana kufikia hatua kufanya mapenzi na wewe ile siku. Akamwambia kwamba mimi ndo rafiki wa mama yako na yule mtu ambaye alikufa akanifanya mimi nikawa nipo kwenye hali ngumu ya maisha, huyo ni rafiki yangu ambaye ni mama yako wewe. Lakini wakiwa katika maongezi yao mara akawa ameingia watu wengine ambao ilimfanya mtaalamu wetu Ferani kushangaa sana. Alikuwa Madam Joy, Mzee Karimu, Nurudin na Master Wong. Jamani, sema nikaangalia mmoja baada ya mwingine. Muunganiko huu haukuwa rahisi kuuwaza. Master Wong na Mzee Karimu, bora hao wengine na Madam Joy unaweza kaelewa. Ndani ya ofisi ile ya gereza nikajua wazi kabisa kwamba kuna siri ambayo mie siku sijaifahamu. Kichwa kimeendelea msikilizaji, utapata kujua kwa uzuri sana na hiyo siri utapata kujua katika sehemu ya 11. Imeandikwa na S. Hussein Vumbi chini ya usimulizi maridhawa wa Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata kwa uzuri sana na YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia unaweza kuipata kwa haraka na yote kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tuna pamoja msikilizaji, nipate kujuza nini hasa kilijiri katika simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Yatima Tajiri. Nikajua kabisa kwamba kuna siri ambayo mimi sifahamu. Nikawatazama wote mle ndani kwa macho ya kutafakari na makadirio ya haraka, akili yangu ikijaribu kuchambua haraka mitazamo yao ya nje. Wote sura zao zilionekana kunitambua zaidi ya mimi nilivyokuwa nawatambua wao. Sio Master Wong ambaye najua ananitambua, lakini Mzee Karim na Nurdin nao walionekana kunitambua kuliko mimi nilivyokuwa nawatambua. Hakuwa na hofu wala shaka, nikana kwamba nipo sehemu ambayo ni matarajio yao kwamba nitakuwepo. Fera kijana wangu, nadhani una maswali mengi sana, lakini leo utapata majibu ya maswali yako yote hapa, alisema Mzee Karimu huku akiwa anakaa kwenye kiti. Mie muda wote huo nilikuwa nimesimama, lakini alinitaka nikae kwenye kiti. Nurudini na Master Wong walikuwa kwenye sofa, kipindi Madam Joy yeye akiwa yuko pembeni ya Mzee Karimu kwenye kiti. Nilikuwa namtizama Mzee Karimu na Madam Joy mbele yangu. Tumeachanishwa na meza tu, maana alikuwa amenitaka nikae kwenye kile kiti cha mkuu wa gereza. Master Wong na Nurudini nilikuwa nawatizama kwa pembeni kidogo upande wa kushoto ukutani mbele yangu. Nyewe wote mnajuana? Ilikuwa ni swali langu la kwanza ambalo lilikuwa limezua taharuki ndani yangu. Ndio tunajuana hapa wote. Na ukimtoa Madam Joy sisi tunakujua vizuri wewe. Mzee Karimu alikuwa amezungumza kwa uhakika, akijiamini kabisa. Madam Joy naye kidogo uso wake ulikuwa na una maswali tofauti na hao wengine wote. Kivipi mnanijua? Kwani wewe ni nani mzee? Au nyewe ni kina nani hasa? Nikauliza maswali kwa mkupuo mithili ya mtu ambaye kakurupuka usingizini. Twende taratibu utanielewa tu kijana wangu, alisema Mzee Karimu. Muda ule kwanza wadada warembo wanne wakiwa hapo kwenye suti nyeusi, ila chini walikuwa na sketi za suti sio suruali. Suti za warembo wale zilikuwa ni sawa na wale watu niliokuwa nimepigana nao uwanjani na watu wa Nurudini. Kimsingi ndio kama sababu ya mimi kuwa jela muda ule. Niliwatizama kwa makini sana. Warembo walikuwa na sinia zenye vyakula na vinywaji. Waliviweka vyakula mezani pale, wakapanga mezani baadhi ya vitu vilivyokuwa vipo kwenye meza ile ili kupata nafasi ya kuweka chakula na vinywaji. Master Wong na Nurudini walipelekewa chakula chao pale pale, wakisogeza na meza ndogo ambayo ilikuwa imeletwa na askari mmoja. Kula kijana wangu. Kipindi naanza kuzungumza ili kila neno ulimeze kama chakula, kama kinywaji, alisema Mzee Karimu. Lakini mimi bado nilikuwa natizama kwa makini suti za warembo wale ambao walipewa ruhusa ya kuondoka, lakini bado sikula chakula, japo niliona wengine wameanza kula, hata Madam Joy. Oh, zile suti wale ni watu wetu, yaani ni wangu. Hii ina maana wale uliopambana nao kule uwanjani ni watu wangu mimi. Ni kama Mzee Karimu alikuwa anajua ninachowaza ndani yangu. Alinipa majibu bila kuuliza. Nilihisi kifua kinajaa kwa hasira, nikatamani kufoka nimuulize Mzee Karimu kwamba ni yeye alikuwa amepanga kuniua na yeye yuko nyuma ya kila jambo au, lakini nilikuwa nimeamua kuwa mpole. Nilichagua utulivu kuliko hisia na hasira. Kumbe hata Nurudini ni kijana wako nje tu ya kuwa mpwa wako, sijui unamhitaji.
Ndio, ni kijana wangu wa kazi, hasa kazi nyeusi za kazi ambazo hufanyika gizani. Mzee Karimu alijibu huku akiwa ananitazama usoni kwa makini na tabasamu fulani bila dhihaka. Mimi pia nikawa nimechagua kutabasamu, kitu ambacho nilikuwa nakizingatia na maneno ya marehemu bibi yangu ambayo aliwahi kunihusia. Mtu ambaye anakufikisha usipotarajia, hasa mahali pabaya, hata kwenye hali mbaya, usikurupuke kumkabili mpaka ujue njia alizotumia kukufikisha hapa. Mahali pabaya au kwenye hali mbaya ndio ubuni njia ya kuweza kumkabili. Maneno hayo aliwahi kuniambia bibi yangu kana kwamba alikuwa anatambua mambo gani nitakuja kukutana nayo kwenye maisha yangu. Nilikuwa kwenye hali hiyo sasa hivi. Kufika kwangu jela sikutarajia, ila walioko mbele yangu walionekanika ni kama walikuwa wamepanga kila kitu. Chaguo langu kuu lilikuwa ni utulivu tu, kuepuka kutoa maelezo kwa hisia zangu kwa watu wale ambao sikujua kama ni wabaya kwangu au ni wazuri. Nikatabasamu, lakini bado sikula kile chakula. Sikuwa na imani nacho hata kidogo. Akili ikaniambia huenda hata penzi la Hainet ni mtego tu wa kunikaribisha matatizo. Niliamua sana kujiona mjinga mjinga sana. Wanawake wawili wametumika kuniingiza kwenye matatizo. Kweli ukitaka kwenda juu usipende chini. Nikajisemea moyoni, maana niliona kupenda penda ngono kumenifikisha pale. Unajua kitu ambacho nakipenda zaidi kwako Fera? Utulivu wako. Sio mtu wa kurupuka, sio mtu wa jazba, sio mtu wa fujo. Unatumia sana akili. Angelikuwa ni mtu mwingine tena angekuwa ameshapandwa na jazba sasa hivi hapa angeanza fujo humu ndani. Na kama hivyo unao uwezo wa kupigana, hakuna cha kukuzuia kufanya fujo. Lakini wewe unaanza kujiuliza na kutafakari. Itoshe tu kusema kwamba ni kijana makini sana, alisema Mzee Karimu. Yule Mzee Karimu aliyezungumza ule muda ndio yule ninayemfahamu mimi wa siku zote, tofauti na yule aliyekuwa amekuja kumchukua Hainet pale kituoni. Hata yule ambaye alikuwa anazungumza dakika chache zilizopita, mpaka nikawa najiuliza au Mzee Karimu na mashetani anabadilika kila baada ya muda. Lakini nilikuwa nimetambua kwamba yote ni sehemu ya kupima tu akili zangu ama uvumilivu. Na hata ingelikuwaje nisingeweza kumuongelea kauli mbaya Mzee Karimu. Alikuwa mlango wa afadhali yangu ya maisha kabla ya kuingia mle ndani. Nilipata amani kidogo, lakini bado sikuishiwa maswali na mashaka, japo sikuonesha usoni. Mimi nilikuwa mtoto wa mtaani kabisa, sikuwa najua lolote ile kuhusu maisha yangu. Kipindi napata akili nilijikuta nipo kwenye kituo cha watoto yatima. Lakini hata kile kituo nacho kilipoteza uwezo wa malezi. Kilikufa, kila mtoto aliingia mtaani. Sikujua wenzangu waliingilia wapi, lakini mimi kama ndugu yangu mitaa Suadi. Hakuna haja kujadili au kujiuliza sana kuhusu mimi au hao yatima wenzangu. Lakini kitu muhimu ni kuzingatia neno yatima, ambalo hata wewe unaishi na hilo neno. Alikuwa ameanza kuzungumza Mzee Karimu na kuteka umakini wangu, nikamsikiliza kwa umakini sana. Siku moja nilikuwa nagombania makombo ya minofu kwenye jalala. Sio na mtu, nilikuwa nagombania na mbwa kichaa. Niliokota makombo, ghafla akatokea mbwa kichaa. Alitaka yale makombo ambayo yana nyama nyama ambazo zilikuwa zimeachwa na watu wenye uwezo wao. Watu ambao wao wanakula kwa hamu na kutimiza tu hamu ya kula kwa ajili ya afya na sio kwa sababu ya njaa kali. Mzee Karimu aling'ata pande la nyama kwenye paja la kuku, kisha akashushia na juisi ya matunda, akaendelea kuzungumza. Nilipambana yule mbwa bila kujali hatari yake. Nilikuwa napambania tumbo langu wakati ule. Mtaa maskini kwa maskini ndo anarudishana nyuma. Watu walionitazama walikuwa na kazi ya kucheka tu na kushangilia. Hakutokea hata mtu kunisaidia. Yule mbwa kanijeruhi sana, lakini nikaendelea kupambana. Gari moja la gharama likasimama kama ameshuka mzee mmoja akiwa na dereva wake, wakanisaidia. Yule mzee alimpiga yule shuti moja tu yule mbwa. Nadhani kichaa kilimwisha yule mbwa, alikimbia. Walinichukua kwenye gari lao. Yule mzee akanisaidia, alinipeleka hospitali nikapata matibabu, maana yule mbwa aling'ata na kunikwangua kwa kucha zake. Nilitibiwa ili nisije nikapata madhara ya vile virusi vya mbwa kichaa. Yule mzee aliulizia maisha yangu, nikamuelezea kila kitu ambacho mie nilikuwa najua kunihusu. Yule mzee alinisaidia akanilea kama mwanae, ingawa hakuniweka karibu kabisa na familia yake na hakuwahi kabisa kutaka niwe karibu na familia hiyo. Lakini aliwahi kuniambia kuwa familia yake ina kirusi kizito sana cha tamaa. Hakutaka niingie kwenye familia yake, akaniweka mbali kabisa. Yule mzee ambaye ni kama babangu mimi alikuwa anaitwa Yusuf Vumbi. Nikamtizama vizuri mzee Karimu huku moyo wangu ukiwa unapigwa na mshtuko mkali na mshangao, nikiwa kama sijasikia vizuri hivi. Unasema nani mzee wangu? Nikamuuliza mzee Karimu. Yusuf Vumbi.
Yusuf Vumbi kwa anavyotambua mimi ni babu yangu, yani babake na marehemu mamangu au mume wa marehemu bibi yangu. Ndio huyo Yusuf Vumbi ambaye ni babu yako wewe na baba wa mama yako, alijibu mzee Karimu. Nilishangaa sana, lakini kama kawaida yangu nilichagua kuendelea kusikiliza kwa utulivu. Niliruhusu masikio zaidi ya mdomo. Nilisoma vizuri tu shule za gharama, lakini sikuchagua kusoma sana, nikapenda jeshi. Kupitia vigezo pamoja na mzee Vumbi kufahamiana na watu wengi sana, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa, mfanyabiashara maarufu tu. Nikafanikiwa kuingia jeshini licha ya kuwa na vigezo, lakini jina lake na kujuana vizuri na watu na kuishi nao vizuri kulichangia mie kupata nafasi ile. Niliingia jeshini. Kule nilijikita kwenye mafunzo ya upelelezi na ujasusi. Nilifanya vizuri kuanzia kwenye mafunzo mpaka kwenye baadhi ya kazi baada ya kufuzu kuwa mwanajeshi kamili. Kazi yangu nzuri ilifanya nihamie kwenye shirika la ujasusi la Sayari, SIA, Sayari Intelligence Agency. Wakuu wa shirika hilo walivutiwa na utendaji wangu. Alikaa kimya kidogo, akameza tena pande la nyama ya kuku kisha akaendelea. Nilipata nafasi nzuri kwenye shirika na mpaka sasa hivi na nafasi nzuri tu, nikiwa ndo mkurugenzi wa shirika hilo kwa sasa. Nikashangaa zaidi, kumbe mzee Karimu ni mkurugenzi wa usalama wa taifa wa nchi ya Sayadi. Ni mtu mzito sana. Kipindi fulani ambacho mzee Vumbi alikuwa anaonekanika kuzidi kuwa dhaifu na kupoteza nguvu zake kutokana na malazi mara kwa mara, alimkabidhi Zaira kwangu, yaani mama yako huyo. Akasisitiza kidogo mzee Karimu. Aliniambia nianze kumjenga ili awe na maisha yake nje ya maisha ya mzee Vumbi. Yaani mama yako awe na uwezo wa kujipambania binafsi. Nilimuuliza sababu, lakini akaniambia kwamba familia yake ina kirusi ama pepo la tamaa, kasoro huyo Zaira hana tamaa. Yupo na ndugu yake mwingine naye hana tamaa, lakini Zaira ndiye mtu ambaye anaweza kupambana na njia yote ile. Basi kuanzia hapo nikampokea Zaira. Nikajaribu kumuuliza kwa nini atafanya. Alikuwa mdogo kama wa miaka 16 hivi. Yaani niambia nimpe machaguo kisha atachagua. Lakini kitu chochote kile ambacho angechagua kilitakiwa kifanyike kwa siri sana, familia na watu wengine wasijue. Nikampa machaguo ya biashara, ya sanaa, ya siasa, mambo ya kilimo, masuala ya utalii, masuala ya utangazaji. Hivyo vyote nilikuwa naweza kumsupport na nilikuwa na uhakika kabisa kwamba angefanikiwa. Hakuchagua jambo lolote, alisema kwamba nimpe muda. Ila mwaka mmoja baadaye alikuja akiwa na huyu Madam Joy ambaye alikuwa na changamoto zake baadhi. Mzee Karimu akamtazama Madam Joy, hata mie pia nikamtazama Madam Joy, na akanitazama kwa macho ya kusadiki. Nadhani anaweza kukuelezea ilivyokuwa kwa kifupi, kisha tuendelee na historia ambayo itakufanya utambue kwa nini upo hapa. Madam Joy alikuwa amejikoza kidogo, kisha akawa ameanza kuzungumza. Zaira alikuwa ni rafiki tokea shule, nilikuwa namueleza kila kitu nilichokuwa napitia. Babangu alipata ajali, hapo tukawa tumeanza kupitia maisha magumu, maana ajali ilimpa ulemavu wa miguu. Mama akabadilika na kuanza kuwa anatoka hovyo hovyo bila ruhusa na kurudi, lakini alikuwa analeta mahitaji na pesa nyingi pale nyumbani. Siku moja nikamsikia mama na baba wakiwa wanazozana. Huwezi kulea hii familia yangu kwa pesa za damu. Kumbe ni jambazi. Sikutegemea mke wangu. Ugumu gani wa maisha mpaka uwe jambazi? Yaani tunalala na bunduki ndani. Na kuhakikishia lazima nitaripoti polisi. Sikusikia maneno ya mama, ila hiyo ilikuwa ni sauti ya baba. Ghafla nikasikia mlio wa risasi pa. Nilikimbia nikawa nimeingia kwenye chumba cha mama na baba. Nikamkuta mama akiwa kanyosha bastola yake huku baba akiwa kalala kitandani, damu nyingi zinamwagika kwenye kichwa chake. Mama alimuua baba. Madam Joy alikuwa amevuta pumzi ndefu sana. Madam Joy akaendelea kuelezea. Mama alikimbia baada ya kumuua baba. Nilibaki mimi na yule mdogo wangu Neema ambaye alikuwa mdogo sana. Mama hakupatikana kuanzia ile siku, lakini yote nikamsimulia rafiki yangu Zaira. Nikamuelezea na tamaa yangu ya kuwa mwanajeshi ili siku moja nije kumkamata mama. Hapo ndipo Zaira kama nikutanisha na Mzee Karimu. Mzee Karimu yeye ndiye ambaye alikuwa ameniingiza kwenye jeshi mpaka kufika hapa nilipo. Lakini chanzo ni Zaira mama yako. Madam Joy alimaliza story kwa ufupi. Nilikuwa na swali kwake nikamuuliza, ulimpata wewe mama yako? Ndio, alikuwa jambazi. Nilihakikisha amekamatwa na akahukumiwa, nikahakikisha anaenda jela. Alifia jela kwa maradhi yake binafsi. Sasa tusipoteze muda zaidi, tuendelee na tulimaliza hili. Nadhani ungekula chakula ili maneno uyatafune na kuyameza. Mzee Karimu alinitaka nile, hapo nafsi yangu ilikuwa imelizika kula. Nilikuwa nimeanza kuona kwamba sio watu wabaya kwangu. Basi baada ya kunikabidhisha huyo Joy, Nilitambua kwamba Zaila ana moyo wa kusaidia kama babake tu. Maisha yakaendelea, lakini mwaka mmoja baadaye Mzee Vumbi alifariki. Likawa pigo kwetu, lakini maisha yalipaswa kuendelea. Ile familia Mzee Vumbi ilianza kuyumba vibaya sana. Walitoka kuishi mtaa wa Deza ambao ulikuwa mtaa wa matajiri sana mpaka walihamia Minazini. Kipindi hicho panaitwa mtaa wa Mabombani. Kulikuwa ni shamba, mapori matupu. Tangia hapo maisha yao akina Zaila yalianza kuyumba. Ndugu walikuwa wanakufa sana ovyo ovyo. Hilo sitogusia sana. Mzee Karimu alikunywa kwanza maji kikiwa ni kituo cha mazungumzo. Lakini hicho ndicho kipindi ambacho Zaila aliamua kufanya maamuzi. Aliamua kuwa mfanyabiashara. Ni kweli akaanza biashara zake. Alikuwa anafanya biashara mbalimbali, yani hii ikikubali tu anahamia nyingine. Alishika zaidi ya mawili na hayakumponyoka. Hapo wahenga waliona aibu, wataweka wapi sura zao? Hawakuamini macho yao. Kwanza mle ndani ikabidi tucheke kidogo. Mzee Karimu alikuwa ameleta story za bangi kwenye story serious. Zaila alikuwa binti mdogo tu wa miaka 18, lakini mpaka anafika miaka 21 alikuwa na kampuni tayari. Alikuwa na kipaji cha ajabu na uwezo wa ubunifu ya biashara na uendeshaji. Lakini yale yote aliyafanya kwa siri, hata mama yake pia hakuwahi kabisa kumueleza. Ila alikuwa anapush familia kwa namna ambayo haiwezi kujua kama yeye kwa kile kipindi alikuwa ni binti mdogo mwenye mafanikio zaidi ndani ya nchi ya Sayadi na bara zima la Bua. Kwa sababu gani alifanya siri? Nikauliza. Kwa maneno yake alisema kama tu Mzee Vumbi, familia ile ilikuwa na pepo la tamaa, watu wanauana kisa mali, kisa pesa. Akiwa na miaka 23 alikuwa na makampuni matatu tayari. Ila hicho kipindi nacho ndo alipata mwenzi ambaye huyo ni babako wewe. Ila tutomzungumzia sana. Ila naamini vitu vingi atakuwa mama yako amekuwekea humo kwenye sanduku. Mimi nitagusia sehemu chache sana. Kuanzia pale kuna mabadiliko alikuwa nayo mama yako. Mwaka mmoja baadaye alishika mimba. Ila hata kabla ya mimba afya yake ilikuwa imeanza kuwa dhaifu. Ni kama alivyokuwa Mzee Vumbi, ndivyo alivyokuwa Zaila pia. Siku moja alikuja kunielezea jambo ambalo linishtua, lakini alisema ni ombi lake kubwa kuliko maombi aliyowahi kuniomba. Mzee Karimu akatulia kidogo, akanitazama usoni kama anasoma kumbukumbu kupitia uso wangu. Na nukuu maneno yake, sina muda mrefu wa kuishi, ila nitapambana sana kuhakikisha namleta mwanangu duniani. Kwa rehema za Mungu naamini nitafanikiwa, lakini nina uhakika sintoweza kumlea huyo mtoto. Ombi langu sio malezi ya huyo mtoto, lakini uangalizi. Nina uhakika atapitia maisha magumu sana. Mwache maisha yampe elimu ya dunia. Elimu ambayo haihitaji chaki, daftari, kalamu, kitabu chake ni kitabu cha fikra. Mwache mwanangu akomazwe na dunia, lakini mwache pia ajitafutie uhalisia wake. Kila kitu ninamwandalia kwenye dali. Hiyo dali nitaiacha kwa Joy. Lakini pia usimkutanishe mwanangu na Joy. Joy yuko busy na majukumu yake. Hajui mambo mengi kunihusu. Hajui kama nina mimba. Subiri kidogo. Hicho kipindi Joy alikuwa ana majukumu nje ya nchi, maana hata nafasi yake pia haikuwa ya sasa hivi. Mzee Karimu alikuwa amesitisha kunukuu maneno ya mama, kisha kame nielewesha, alafu akaendelea kunukuu. Joy yeye anatakiwa amtafute mwanangu kwa juhudi zake. Ni mtihani wa imani ya urafiki. Kitu kizuri ni kwamba hata anapoishi kule Minazini yeye hapajui. Alikuwa anapajua Deza tu kabla hajahama. Hao waache mwanangu na Joy atakutana tu. Lakini ninachotaka uje kumjenga mwanangu ayapate maisha yake. Mwanangu ni yatima, kwa sababu natambua wazi kabisa kwamba huyu aliyenipa hii mimba sio baba sahihi hata chembe. Huyu mwanaume na marafiki zangu baadhi ndio wanahusika na kuniua mimi. Ninachoshukuru ni kwamba natambua kwamba amepanga kuniua. Mzee Karimu alisitisha tena nukunuku na kunipa maelezo ambayo alijaribu kudadisi, ila mama alikuwa amegoma kabisa kutoa majibu. Nilimuuliza amefanya nini au marafiki zake na huyo mwanaume wake, lakini hakutaka kabisa kunijibu. Nilitaka tuwafuatilie na kuwachukulia hatua, lakini mamako akasema kwamba tuachie muda na hatima vifanye kazi yake. Kisha Mzee Karimu akawa ameendelea kunukuu maneno ya mama. Mfanye mwanangu aje kuwa hatima wazalimu wale. Yeye ndiye aje kuhitimisha maisha ya wale watu washenzi. Kwa akili yako wewe na nafasi yako utajua jinsi ya utakavyofanya. Nishamtazama mwanangu kwenye ultrasound na jina lake ataitwa Ferani. Hana baba mwanangu. Ataitwa Ferani Zaira Vumbi. Mwanangu ana kila kitu. Ukifika muda ambao atapata diary kwa Joy ndipo atakapotambua kwamba yeye ni tajiri. Mwanangu ni yatima lakini ni tajiri. Ferani, yatima tajiri.
Mzee Karimu alikuwa amekaa kimya kwa mara ya kwanza tokea namfahamu Mzee Karimu, ndo niliona anadondosha chozi. Kiukweli hata mimi nilikuwa nimeshindwa kuzuia machozi kwenye macho yangu. Kauli ambayo ilikuwa inakuja haraka kichwani mwangu ni nani kama mama? Alikosa uhakika wa kuishi, lakini alikuwa ameandaa mazingira mimi kuishi. Huyo ni mama, na mambo kama hayo hufanywa na akina mama mara nyingi sana. Mababa ni wachache mno wenye mioyo aina hiyo, lakini wapo, sio wengi. Mzee Karimu alifuta machozi na kuendelea. Siku ile nililia mno kwa sababu nilikuwa natambua kuwa Zaila anaenda kufa, naenda kumkosa. Sijazungumza sana kuhusu yeye, lakini nilikuwa nampenda sana. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu, ni zaidi ya ndugu. Kwa sababu kwenye maisha nilimbakisha yeye tu baada ya kumpoteza Mzee Vumbi. Labda na huyu Joy. Lakini ulivyo wewe, tabia zako, ucheshi wako, ukarimu wako ndivyo alivyokuwa mama yako. Ni kweli alijifungua, lakini hakuvuta pumzi yote baada ya kutoka tu salama tumboni mwake. Alifariki. Nilianza kufuatilia maisha yako baada ya pale, lakini kumkosa Zaila kama mtu wa karibu ndipo ilinibidi sana nioe. Mzee Karimu alicheka kidogo. Hilo swala la kuoa nalo lina maana kwenye historia yetu hii. Maana usije kuona huyu mzee vipi kwani kuna nihusu nini? Tukacheka kidogo vituko vya Mzee Karimu. Nilifuatilia unavyolelewa na bibi yako mpaka bibi yako alivyofariki. Niligundua tu kwamba naye alifariki kama Mzee Vumbi na Zaila. Ule udhaifu wa afya ulianza Mzee Vumbi na Zaila hata yule mkuta. Lakini ilikuwa jambo langu kwa sababu nilikuwa naelewa maelezo ya mama yako ni kwamba hata hilo alitarajia pia. Hiyo ndio maana ya maisha magumu ambayo aliyatabiri kwako. Niliacha uyapitie maisha yale, lakini kwenye maisha yako niliingiza mtu. Huyo mtu ni Master Wong. Nikamtazama Master Wong ambaye na alinitazama kwa tabasamu. Akatikisa kichwa ishara ya kukubaliana na maelezo ya Mzee Karimu. Tuachane historia kwamba nilimjuaje, ila ni jasusi wangu na mwalimu ambaye ananijengea watu wangu kuwa bora sana. Mzee alikaa kimya kidogo kisha kama ameniuliza, Master Wong alikupa mafunzo gani? Nilikunywa maji kisha nikawa nimejikoza kidogo kabisa kabla sijaanza hata kuzungumza. Alinipa elimu Master Wong, elimu ya mapigano, sio kupigana ngumi mateke au kurukaruka tu. Elimu ya hisia za kimapigano, kusikia na kuhisi kwa kina, kusoma akili na mapigo kabla hajafika. Elimu silaha za aina zote, mpaka kujua tabia za silaha hasa hizi bunduki. Elimu ya sheria ambayo hata pale mahakamani ilinisaidia sana. Elimu ya upelelezi na ujasusi ya viwango vya juu kabisa. Mpaka nikajiuliza leo tena maana gani kunifundisha mimi mtoto wa Minazini tu. Ewa, tulichagua Minazini kwa sababu moja muhimu. Watu wabaya ni ngumu kushtuka kama kuna kambi ya mafunzo ya ujasusi sio rasmi pale Minazini. Kila mtu aliyetamani kujifunza alishia kuona kuwa Mr. Wong ni mwongo mwongo tu. Waliona Master Wong hapana kitu. Wewe ndio lengo letu. Sio lengo tu, ila wewe ulikuwa na uvumilivu kuliko watu wengine wote na ndio maana ukafanikiwa. Sasa hiyo ndio ilikuwa plani yetu. Niliamua kumuuliza tena Mzee Karimu. Kwa miaka yote hiyo mnanifuatilia tu? Ndio Fera. Kisha kaendelea Mzee Karimu. Muda ulifika wewe kuachana na yale maisha yako ya shida. Sio kama ilikuwa ni kwa bahati mbaya kama unavyodhani, hapana. Ni kweli nilikuwa nimefika kwenye sherehe za Mzee Ndomba, lakini ili uweze nielewa na kukubaliana na mimi kirahisi, nikamtumia rafiki yako ili uone hata kukufikia ilikuwa ni process. Niliamua kutoka kwenye yale maisha maana ulishateseka vya kutosha mtaani na dunia ilishakupa mafunzo mengi sana. Muda ulikuwa ni sahihi kabisa kuziacha tabu. Haya, subiri kwanza mzee. Subiri mzee wangu. Nilimsimamisha kwanza Mzee Karimu baada ya kuwaza kuhusu Hainet. Kwa hiyo Hainet ulimuingiza kwa makusudi kwenye maisha yangu eti? Mzee Karimu alicheka sana, yani mpaka alipaliwa. Ndio maana nikasema ile story ya mimi kuoa ilikuwa na maana kubwa, alisema Mzee Karimu kisha kaendelea. Mimi miaka mitatu baada ya ndoa ile nikabahatika kupata binti, ndio huyo Hainet. Kwenye kilengo nilikuwa nimewaza moja kwa moja kwamba mtoto wa Zaila apate mwenzi wake ambaye ni Hainet. Iwe ni kama anaendelea kufanya fadhila kwa Mzee Vumbi na Zaila. Lakini sikuweza kumwambia hivyo Hainet. Ni swala ifika ukubwa wa kuhitaji mwenzi, na pia lile swala la yeye kuolewa na binamu yake ni la kweli kabisa, na sikuwa napenda Hainet aolewe na binamu yake. Sio kama Nurdini kukuzingua ile siku ilikuwa ni utani au ni mpango. Alikuwa yuko serious, lakini asingefanya jambo baya, ila alikuwa anatetea tu penzi lake. Japo ni mtu wangu na anajua kila kitu kuhusu wewe, ila naye alikuwa anamtaka kwa binamu yake. Kwani si unaona ile toto mzee?
Lile bao sio la ushindi, sio masiara, ise nimepiga bao kali, toto ni toto aswa. Vicheko vikaripuka kwenye chumba. Mzee Karimu sijui kama alikuwa uga anavutaga bangi sijui. Sikuwahi kumwambia Enet kuhusu wewe. Lakini pia Enet hajui kama mimi nafanya kazi hapa nyuma ya kazi zangu. Anajua kama ni mfanyabiashara mkubwa ndani ya nchi na bara. Lakini nilikuwa natamani na nilikuwa naamini mkikutana kuna jambo litajengeka tu kati yenu. Hata mlivyokuja kuwa na uhusiano ilikuwa ni swala la kuweka tu tiki yale. Maana ndio matarajio yangu. Wewe ushangai nimekukabidhi mke kirahisi sana. Hata kufumba macho na kufumbua ni kazi ngumu kuliko ulivyompata binti yangu. Nikitabasamu kwa ushindi moyoni mwangu na moyo ulikuwa umepata amani ya ajabu sana msikilizaji. Kwa hiyo kumbe hujaniachanisha na Ainet. Wewe naye fala kweli. Mzee Karimu aliniambia na kufanya watu wacheke mle ndani. Nilikuwa nakupima tu ile siku. Nimekwambia Ainet ilikuwa ni kwa ajili yako. Hata hivyo uzembe wako ndio ukute labda watu wengine walimpasua njia huko. Tulicheka tu mle ndani, huzuni ni kama ilikuwa imepotea kabisa. Asa mimi nilikuwa namjua. Kwa nini simjue siku zote zile? Lakini bado tupo kwenye lengo na ule mpango alikuwa ameuacha Zaila. Mzee Magesa na mke wake walimfuata Nurudini kutaka wape watu wa kazi wa kuua. Maana Nurudini huko mtaani wanamtambua kwamba ni mafia ambaye ana kundi la watu wa kazi chafu, ujambazi, kuua, wizi. Hawajui kama ni jasusi. Hawakujua wanaleta kesi nyumbani. Sisi tulijua wale watu wangekuua, maana uwezo wako tuliouona ulikuwa unatisha vibaya sana. Hata hivyo wasingekuwa wale watu ambao ni watu wanaojua kuhusu wewe, na pia wale watu hawajafa. Hawajafa? Nikauliza kwa mshangao. Ndio. Waliokufa ni kweli ni wafanyakazi wa Mzee Ndomba. Wasingeua watu wa Nurudini maana wanamuogopa. Walichofanya walikuwa wamechukua wafanyakazi wao 10 wa kampuni yao na kuwaua, kisha ile kesi wakakufisha wewe. Nikashangaa sana, sikujua kwa nini wanafanya yote yale wakina Ndomba. Pale mahakamani ulithibitisha kwamba wewe ni mtu makini na kila funzo ulilopewa na Wong umeliweka kichwani na kulifanya zaidi ya hata ulivyofunzwa. Akili nyingi na ujasiri. Baada ya kesi kuwa ngumu, Mzee Ndomba alimfuata hakimu na kumpa pesa nyingi sana ili hukumu yako iwe mbaya. Lakini hakimu anatambua kwamba hii kesi ipo kwetu sisi SIA. Sisi tukarudisha kesi kwa Joy ambaye ndo mkuu wa magereza. Kule Mzee Ndomba aliamini kwamba ameshinda, maana alihakikishiwa kwamba ungefungwa maisha. Lakini hajui kama uko salama huku zaidi ya huko nje. Sasa ipo hivi, tumekupa mafunzo mengi, lakini kuwa jasusi ni uamuzi wako. Lakini hiyo ndio njia ambayo mie ninaamini kwamba itakufanya utoe hukumu na hatima ya baba yako na wa mama yako, kama mama yako alivyokuwa ameniachia hilo jukumu. Lakini siwezi kulazimisha uwe jasusi au uwe afisa wa SIA. Aliniambia Mzee Karimu akiwa ananitazama na sauti yake ilikuwa ya kirafiki kabisa, sauti ambayo ilikuwa inatoa uhuru wa maamuzi. Mimi ni huyu ambaye nimemwandaa, mimi ni huyu ambaye mama alinitarajia, mimi ndiye nipo hapa nimetulia. Mimi ni huyu ambaye nimemwandaa, mimi ni huyu ambaye mama alinitarajia, mimi ndiye nipo hapa nimetulia. Mzee Karimu akatabasamu na kila mmoja akatabasamu baada ya kuonekanika nimekubali kuwa afisa au jasusi wa SIA. Umejifunza nini kwenye hii story? Akaniuliza Madam Joy. Nimejifunza vingi, lakini kitu kikubwa zaidi ya vyote ni wema. Wema Mzee Vumbi kwa yule kijana Karimu ambaye ni Mzee Karimu wa sasa. Ule wema ndo umeniweka hapa leo. Ule wema wa Zaira kwa Joy pia ndo umeniweka hapa nikiwa na sanduku ambalo nimeachiwa na mama. Wema hauozi. Walitabasamu tu baada ya mie kuwaeleza nilichojifunza. Naomba kuuliza, nilisema. Uliza tu, Mzee Karimu alinijibu. Kuna mahusiano kati ya jeshi la magereza na SIA? SIA inashirikiana na kila chombo cha usalama, kila idara, kila jeshi, kila taasisi ya usalama. Lakini kwa jeshi la magereza imekuwa rahisi zaidi kwa sababu mkuu wake ni kijana wangu, binti yangu Joy. Mzee Karimu alinyosha maelezo. Sawa. Unyoshe chumba chako, sio kule, una chumba chako maalum. Wewe hujahukumiwa ila huku umekuja kwa kazi maalum, alisema Madam Joy. Halafu Aneti yupo, ataletwa huku kwenye chumba chako, sawa? Nikashtuka kidogo baada ya Mzee Karimu kusema maneno hayo, lakini nilifurahi. Kwani Nurudini hamtaki tena Aneti?
Nikauliza kwa ukorofi tu. Nurdini ni fala tu, alijibu mzee Karimu kipindi akina Nurdini nao akiwa ananyanyuka. Fala tena? Nikamuuliza huku nikiwa nacheka. Fala kabisa. Wewe mtu anataka kumvua chupi dadake? Si ufala huo? Mtoto wa shangazi yake si dadake kabisa. Tulisha kucheka tukiwa tunanyanyuka. Mzee Karimu alinitazama na kunikazia sura, kisha akaniambia kwa sauti ya chini, Haineti akija usije ukamwambia kama mimi ni nani, na usije kumuua. Najua mzee. Sawa, safi sana. Ninachojua ni kwamba nimetumia pesa kufanya wewe uishi vizuri humu jela. Anadhani kwamba nimetengeneza mazingira ya yeye kukutana na wewe. Hana akili yule binti. Yaani mtu uonane naye jela ulale naye, hata kama una pesa huwezi kabisa kununua sheria kwa kiwango hicho. Haina shida mzee wangu. Sawa, ungana na Nurdini, yeye ataenda kukupa kila kitu cha kukufanya uwe ajenti wa siri, jasusi wa SIA. Sawa baba. Yes, ni baba mkwe wako. Nikasemana na Master Wong na kuongea naye mawili matatu. Nurdini akaniongoza kutoka kwenye ofisi, tukapita milango kadhaa ya siri niliyokuwa sijui kabisa. Sakaya niliyokuwa nimeiona haikuwa sakaya yote, kulikuwa na sakaya nyingine chini ya sakaya. Tulifika kwenye chumba kikubwa kilichokuwa kimefichwa nyuma ya ukuta wa kawaida, chumba ambacho kilikuwa na kila kitu ndani: sebule, jiko, choo. Mlango ulifunguliwa kwa mfumo wa siri. Ndani kulikuwa safi, tulivu, tofauti kabisa na harufu ya jela. Palikuwa na kila kitu. Hapa ndipo utakapoishi. Alionyesha kabati lilikuwa limefunguliwa. Alipofungua macho yangu yaliona mavazi ambayo sikuyategemea kuyaona humo gerezani. Nguo zisizokuwa na nembo, vifaa vya mawasiliano vilifichwa, saa isiyokuwa ya kawaida na kifaa kidogo cha chuma kilichoonekanika cha kawaida, lakini nilijua sio cha kawaida. Hivi ni vifaa vya kazi. Akanipa faili nyembamba hivi, ni sheria na kanuni za SIA. Nilikaa nikaanza kusoma huku nikiwa nazungumza. Sheria ya kwanza ya ujasusi ni kutokuwepo. Jina lako la kweli halipo kazini. Uko hai lakini hauonekani. Na jina lako la kazi tutakuita Street Lion. Kutokana na ujasiri wako wa mtaani, ulikuwa ni kama vile simba. Simba wa mtaa. Hivyo tutakuita Street Lion. Wa kwanza, ST1. Sawa. Nikamsikiliza na kuitikia tu. Sheria ya pili, usiamini hisia zako kuliko taarifa. Hisia hukupotosha, taarifa hukuweka hai. Sheria ya tatu, hakuna rafiki wa kudumu, hakuna adui ya kudumu. Kila mtu ni rasilimali au hatari, kutegemea na wakati. Akatabasamu kidogo. Sheria ya nne, na ndio huua majasusi wengi. Alinyamaza kidogo, akanitazama moja kwa moja. Familia. Nikanyanyua macho yangu nikamtazama, nikahitaji anieleweshe zaidi. Kitu kinachoharibu majasusi sio risasi, ni mke, mpenzi, mtoto. Adui akijua una watu wa kuwapenda, anakuwa ameshakushika koo. Nikawaza Farida, mtoto tumboni, nikahisi uzito. Kwa hiyo kuwa makini na huyo demu wako anavyoletwa humu ndani. Nikabaki na mtizama tu Nurdini. We fala, sio kama unaona hivyo nakupa tahadhari. Nikabaki kucheka tu Nurdini akawa amejihisi mwenyewe. Anaonyesha kanuni nyingine, kila operesheni huanza kwa idhini ya siri. Ukikamatwa, shirika likujui. Ukifa, umekufa peke yako. Ukifanikiwa, taifa linaendelea bila kujua jina lako. Sheria zilikuwa zinatisha zile, lakini si kuhofu sana. Baadaye mzee Karimu alikuwa amejiunga nasi tena. Fera, umeonyesha kitu ambacho ni nadra sana: akili, nidhamu na uwezo wa kuishi kwenye giza bila kupoteza utu. Akainama kidogo mbele yangu. Kuanzia leo wewe ni jasusi kamili wa SIA. Hakukuwa na shangwe, hakukuwa na kiapo cha sauti, kulikuwa na ukimya mzito, ukimya wa watu wanaojua wanacheza na hatima. Nikashika sanduku la mama yangu tena, nikajua sasa kwa nini kila kitu kilitokea hivi kilivyo. Jela haikuwa adhabu, ilikuwa lango. Nilikuwa na hamu kubwa ya kufungua ile sanduku la mama yangu, lakini muda ule ulikuwa huniruhusu. Maana baada ya kina mzee Karimu na Nurdini kuondoka, akaletwa Hainet ndani mle. Lakini kabla Nurdini hajaondoka, alinitupia kidongo. Faidi tu mwanangu, na kichwa chako hicho kama tofali la kaburi. Nikabaki nacheka tu kwa wivu wa huyo jamaa ndugu yangu. Hainet kwa ameingia kwa mzana dada alikuwa amevaa suti wakiwa na mahotpot ya chakula. Hainet hata hakuwajali, alinikimbilia akanirukia, alianza na mabusu bila maneno, mabusu yale ya fujo kana kwamba alitumwa kuning'oa ulimi. Wale wadada Waliondoka zao haraka baada ya kuona ndani mle kumekamatwa na mahaba mazito. Dakika tu hivi baadaye tulikuwa tupo kabisa, hata maandalizi mengi ya kutaka kuyataka Aineti ilikuwa ni tayari ndani ya kitumbua. Show moja nzito sana, weka tuweke, bandika bandua. Na hapo nilikuwa na miezi ipatayo mitatu sija shebenga mtoto wa mtu. Show ile ya siku ile haikuwa ya kawaida. Yalikuwa ni masaa matatu tulikuwa tuko hapo tu ndio tukapata mapumziko sasa. Aineti alikuwa kifuani mwangu, kichwa chake kimeegemea tu juu ya moyo wangu kana kwamba nataka kusikiliza mapigo yake yakihifadhi sauti yangu milele. Mikono yangu ilikuwa imeuzungusha mwili wake taratibu, si kwa nguvu bali kwa hofu ya kumpoteza hata kwa sekunde moja. Nilihisi machozi yakinilowesha kifua, joto lake lilikuwa limechanganyika na pumzi yangu. Kiukweli moyo wangu ulihuzunika mno kuwa naye. Alizungumza kwa sauti ya chini iliyokuwa imekatika katika na hisia nzito. Fera, sijawahi kufikiri kuna siku nitashindwa kuwa mbali na mtu. Zamani nilikuwa nahisi tu ni maisha yangu. Nilijijua nikajitegemea, nilikuwa na nguvu bila mtu, lakini sasa. Akanyamaza kidogo, akavuta pumzi ndefu. Sasa hivi siwezi. Wewe umeingia ndani yangu kuliko nilivyodhani unaweza, wala inavyowezekana. Nikamsikia akiwa analia kwa kilio chepesi. Wazo la wewe kuwa hapa nyuma ya milango ya chuma linaumiza kuliko nilivyodhani. Sio kwa sababu ya jela tu, bali kwa sababu moyo wangu umezoea kukupata kila ninapokuwa nahitaji pumzi. Nilishika kichwa chake kwa upole, nikakibusu taratibu, nikamfanya ainamishe uso wake kidogo aniangalie machoni. Aineti, nilisema kwa sauti tulivu iliyokuwa imejaa mapenzi. Upendo wa kweli haupimi kwa umbali wa meli, bali kwa ukaribu wa mioyo. Nipo jela ndio, lakini sio jela inayofunga roho yangu. Nikatabasamu kidogo, nikafuta machozi yake kwa kidole gumba. Naishi hapa kama asiye jela kwa sababu kila ninapokuwa nafunga macho na kupata, kila ninapovuta pumzi, jina lako linapita moyoni mwangu. Milango inaweza kunizuia kutembea, lakini haiwezi kunizuia kukupenda. Alitikisa kichwa, machozi yakanamtiririka zaidi. Naogopa upweke umenishinda. Nilimkumbatia zaidi, nikamfuta machozi. Usiogope. Miaka miwili sio mengi kwa mioyo iliyochagua kusubiri. Subira sio mateso, ni uthibitisho. Wapenzi wa kweli hawakimbii wakati, wanaufanya wakati watumikie wao. Nyanyua kidevu chake taratibu. Upendo hauko kwenye ratiba ya gereza, upo kwenye ratiba ya Mungu. Na pale Mungu anapoweka mkono wake hakuna chuma kinachoweza kuzuia. Aineti akatabasamu kwa uchungu, lakini pia kwa tumaini. Nitakusubiri hata kama itaniuma. Nitakusubiri hata kama itaniuma. Nikatikisa kichwa polepole. Usinisubiri kwa maumivu, nisubiri kwa imani. Ishi, cheka, jenga ndoto zako. Nitakaporudi nataka nikukute ukiwa hai, sio kivuli cha kusubiri. Nikambusu kwenye paji lake la uso. Mapenzi sio kumshika mtu ili asiondoke. Mapenzi ni kumruhusu akae kwa sababu moyo wake umechagua. Akazidi kunikumbatia kwa nguvu. Fera, wewe sio sehemu ya maisha yangu, wewe ni maisha yangu. Maneno yale yalinigusa ndani kabisa, nikamkumbatia kwa nguvu zaidi, nikajua wazi kabisa kuwa hata ndani ya kuta za Sakaya nilikuwa tajiri kuliko wafalme wengi kwa sababu nilikuwa na upendo wa kweli. Ile imani yangu kuhusu Aineti ikarudi. Ni kweli Aineti alikuwa na mapenzi ya dhati zaidi nilivyokuwa nadhani kabisa, msikilizaji. Lakini Aineti hakulala mle mpaka wale wadada walipokuwa wamekuja kumchukua, muda ambao nilikuwa nimegundua kwamba ilikuwa ni saa 7 za usiku. Nilichoka sana, hivyo nikalala. Hata asubuhi yenyewe nilikuwa nimeamshwa na wadada wenye suti. Mmoja ndiye alikuwa amekuja chumbani, lakini wengine walikuwa sebuleni. Kifungua kinywa tayari Fera, alisema kwa unyenyekevu yule dada. Nyie kama niko uchi je? Yule mdada alikuwa ametabasamu tu. Nikatoka naye hadi sebuleni, lakini hakusema kitu. Wale walikuwa wameondoka zao wakiwa wameacha chakula mezani. Nilianza kwanza kuoga kwenye bafu ambalo lipo humo ndani na kujifanyia usafi wote wa mwili. Kulikuwa na kila kitu kwa ajili ya matumizi yangu. Nilipomaliza nikawa nimejitazama kwenye kioo kikubwa bafuni mle. Nilikuwa mie Fela wa Minazini ambaye nipo jela lakini naishi maisha ya luxury kuliko watu wengi mtaani, kuliko hata maisha yangu mwenyewe miezi 6 iliyopita. Kweli mimi Fela ni wa juu kama alivyokuwa amenieleza mara kwa mara kwenye ndoto. Nipo jela lakini naishi kiboss.
Nikajisemea nikiwa natoka zangu bafuni, nikafika sebuleni na kula kile chakula. Baada ya kushiba vizuri kwa kifungua kinywa kizito sana, nilikuwa nimeamua sasa kukaa kuvuta lile sanduku. Nikalifungua. Baada ya kufungua, macho yangu yalikutana na kadi 5 hivi. Nikazivuta na kuzitazama kwa umakini. Ikabidi nisome kadi moja baada ya nyingine. Nikatazama nikagundua kwamba zote zilikuwa ni kadi za kuingiza kwenye kompyuta zilizomo humo humo ndani. Sikutaka hata kutumbua sana macho. Kuna kifaa ambacho kilikuwa na sehemu ya kuweka kadi ili niweze kuona maelezo ya kadi kwenye skrini. Nikaweka kadi ya kwanza. Beep, click. Screen ikawaka. System access. Blood verified. DNA match 100% Fera Ferani Vumbi. Fingerprint confirmed. Right thumb. Nikasoma maelezo. Kampuni Fera and Vumbi Trade Corporation FVTC. Nchi Sayadi. Sekta biashara ya uagizaji, usambazaji wa bidhaa, maghala na usafirishaji wa mizigo. Maelezo yakaendelea kushuka taratibu. FVTC ni kampuni ya kibiashara yenye mtandao mpana wa usambazaji wa bidhaa muhimu ndani na nje ya Sayadi. Inasimamia maghala makubwa, mikataba ya uagizaji na minyororo ya ugavi wa bidhaa za thamani ya juu. Nikaona mstari mzito. Mmiliki halali, silent majority, Ferani Zaira Vumbi. Asilimia ya umiliki 41. Nikashusha pumzi nzito sana. Chini yake uthibitisho wa umiliki, sampuli ya damu iliyochukuliwa utotoni, DNA kamili imefungwa ndani ya nano raya ya kadi, fingerprint ya kidole gumba cha mkono wa kulia. Tahadhari, kadi haiwezi kutumiwa na mtu mwingine yote. Jaribio lisiloidhinishwa husababisha mfumo kujifunga moja kwa moja. Nikaondoa ile kadi taratibu. Sikumbuki kama nilikuwa na tabasamu la mshangao au furaha, maana jina la kampuni ile nilikuwa nalifahamu na sikuwahi kabisa kuzani kama linanihusu. Nikaweka kadi ya pili. Click, bio memory chip activate, DNA sequence verified, palm structure matched. Skrini ikabadilika rangi ikawa ya kijani hafifu. Kampuni Zaila Vumbi Holdings Limited. Nchi Sayadi. Sekta uwekezaji wa mali, real estates, hoteli za biashara, majengo ya ofisi, usimamizi wa miradi. Nilisoma kwa umakini. Zaila Vumbi Holdings inamiliki majengo ya kifahari, ardhi za kimkakati na mali zisizoonekana hadharani. Kampuni hii ndio uti wa mgongo wa mali zote zisizohamishika za himaya hii ya biashara. Mstari wa umiliki ukaonekana. Controller wa mali zote Ferani Zaira Vumbi. Umiliki wa moja kwa moja asilimia 38 ya mali zote. Chini zaidi, uthibitisho wa kadi, chipi ya biometric yenye DNA ya Ferani. Rekodi ya muundo wa mifupa kiganja chake. Alama ya damu kama muhuri wa urithi. Taarifa muhimu: hakuna mali inayoweza kuuzwa, kuhamishwa au kuwekwa dhamana bila uidhinishaji wa kadi hii. Nilimeza mate, nikaiondoa kadi, nikaweka kadi ya tatu. Pip pip, multi finger scan activate, left hand, all fingers matched. Skrini ikaonyesha ramani ya mashine. Kampuni Ferani Zaira Logistics and Services. Nchi Sayadi. Sekta usafirishaji wa ndani na kimataifa, clearing and forwarding, supply chain management. Maandishi yakafuatana. Kampuni hii inasimamia harakati zote za mizigo ya kibiashara, mikataba ya bandari, viwanja vya ndege na mipaka. Ni uti wa mgongo wa mzunguko wa biashara kati ya Sayadi na dunia. Mstari wa umiliki, strategic shareholder Fera F Zaira, asilimia ya umiliki 29. Kisha uthibitisho wa kadi, alama za vidole vyote vitano vya mkono wa kushoto, genetic encryption isiyovunjika, uanzishaji wa moja kwa moja wa mguso wa mmiliki halisi. Onyo: jaribio la matumizi yasiyo halali husababisha kufutwa kwa taarifa zote. Nikatikisa kichwa taratibu. Nikafika hadi mwisho. Kadi ile ikaonekanika kuwa na uzito zaidi. Nikaitazama kwa sekunde chache kabla ya kuingiza. Crack, kompyuta ikanyamaza. Kisha primal blood hair dedicated DNA fingerprint neural response perfect match. Skrini ikawa nyeusi, kisha maandishi meupe. Kampuni Vumbi Felan Zaila Global Consortium.
VFZ Group. Nchi Hanaka, sekta uwekezaji wa kimataifa, nishati, mafuta, gesi, umeme mbadala, benki ya uwekezaji, madini na miundombinu mikubwa. Maandishi yakasimama kidogo kana kwamba yananiheshimu. VFZ Group ni kampuni kubwa sana ya kimataifa. Mapato yake yanaathiri uchumi wa nchi nzima ya Hanaka na masoko ya nje. Kisha mstari uliokuwa ukingoja maisha yake yote. Mmiliki mkuu, majority control, Ferani Zaira Vumbi. Umiliki 51%. Chini yake uthibitisho wa mwisho, damu halisi ya Fera, DNA kamili, fingerprint, mwitikio wa mfumo wa neva. Na mwisho kabisa, the empire answers only to blood. Nilitabasamu, nilielewa yale maneno aliyokuwa amesema mzee Karimu ambayo ni nukuu ya mamangu, yatima tajiri. Kitu ambacho nilifurahi sio kuwa na huo utajiri, lakini ni ile thamani na upendo ambao alionyesha mama bila uwepo wake. Naomba kurudia tena, nani kama mama? Nikarudi kwenye sanduku, hapo nilikutana na diary iliyokuwa na rangi ya pinki kwa cover lake, lakini ilikuwa imeandikwa kwa maneno ya rangi ya dhahabu. Zaira's life, yani maisha ya Zaira. Moyo wangu ulikita kwa nguvu sana, nikahisi uzito wa ile diary kabla ya kuifungua. Kwanza ikanibidi ninywe maji. Nikakaa vizuri kwenye sofa, kisha nikawa nimefungua ile diary. Kurasa ya kwanza nikakutana na picha ya mamangu. Picha ile ilikuwa inaonekanika vizuri kuliko picha zote za mama ambazo nimewahi kuziona. Ile iliandaliwa kwa ubora mkubwa sana. Ni wazi ilikuwa ni maandalizi ya mama ili nikija kuisoma diary ile nimuone vizuri sana, kana kwamba nipo naye. Ni kweli ile picha unaweza kudhani imetoka kupigwa siku moja au mbili nyuma, lakini ni zaidi ya miaka 24 iliyopita. Mama alikuwa na sura nzuri sana. Niliona sura yangu ndani ya uso wa mama ambaye alikuwa kwenye tabasamu pana sana ndani ya ile picha. Nikajiona mimi kwa mama yangu. Kiukweli chozi likanitoka, nikashindwa kuzuia hisia za huzuni. Nikatamani ningemuona ana kwa ana, lakini ni jambo ambalo lisingewezekana kamwe. Niliachana na picha hiyo, nikawa nimeenda ukurasa wa pili, nikaona picha ambayo mama alikuwa na baba. Mama alikuwa na babake mzee Vumbi na mama yake. Nikawatazama kwa muda watu hao walivyoonekana kwenye pozi la upendo, lakini nikaachana nao, nikaenda ukurasa wa tatu. Ukurasa huu ulikuwa na kichwa cha Zaira Life, mwongozo wako mwanangu Ferani. Nikaanza kusoma. Nina imani mwanangu utakuwa mzuri kama mia mama yako. Nina uhakika nilikuwa mzuri maana nilikuwa nasifiwa na watu wengi. Ila kioo pia kidanganyi. Utakuwa mzuri kwa sababu hata babako pia hakuwa mbaya. Kama ukijiona mbaya basi ni wazi kabisa walikubadilisha hospitali. Nakutania mwanangu. Mimi mama yako napenda sana utani, lakini uweze kuwa mbaya kwa sababu Mungu hakuwahi kabisa kumwambia binadamu mbaya. Mpaka hapo nikaanza kugundua kwamba kumbe hata akili zangu za uchizi uchizi nilirithi kwa mama yangu. Naenda kukupa story ya maisha yangu ambayo ni yako pia kimsingi, lakini ngoja nikupe kwanza maneno haya mwanangu. Mwanangu mpendwa Ferani. Ninaandika maneno haya nikiwa na moyo uliojaa mapenzi na maumivu kwa pamoja. Najua kabisa macho yangu hayatawahi kukuona ukikua, wala mikono yangu haitawahi kukukumbatia mwili wako mdogo. Najua sitakunyonyesha, sitakubembeleza usingizini, sitakufundisha kutamka jina langu, lakini nataka ujue jambo moja. Mapenzi yangu kwako hayajawahi. Lakini nataka ujue jambo moja, mapenzi yangu kwako hayatawahi na hayatawahi kupungua kwa sababu ya kutokuwepo kwangu. Utaishi katika dunia iliyojaa changamoto. Mwanangu, dunia itakuwa ni kali kwako, mara nyingine itakuuliza maswali ambayo hayana majibu kwa haraka. Usivunjike. Kila kinachokusibu kikufanya uone giza kifanye kuwa somo. Kumbuka, maumivu si adhabu, bali ni mwalimu mkali anayefundisha hekima ya maisha. Usihuzunike kwa kunikosa. Maisha yako yawe ni ushahidi kwamba upendo hauhitaji uwepo wa mwili ili kuishi. Nitaishi ndani ya maamuzi yako mema, ndani ya huruma yako kwa wengine, na ndani ya ujasiri wako wa kusimama pale wengi watakapokuwa wamepiga magoti. Usisikie mpweke. Kumbuka kwamba ulizaliwa kwa sababu uliletwa duniani ukiwa na jukumu. Hata kama hutalifahamu mapema, usikimbie changamoto. Zikumbatie, ndani yake ndiko unapokutana na wema halisi. Kama dunia itakufundisha chuki, we chagua upendo. Kama itakufundisha kulipiza, we chagua kusamehe. Msamaha si udhaifu, ni nguvu ya wale wanaoelewa thamani ya roho zao.
Lakini lipiza au adhabu kwa wale wadhalimu ambao unawaona udhalimu wao una madhara makubwa. Usiwache ukiwa na nafasi na nguvu ya kuwapa stahiki yao. Na kuomba uishi bila mimi, lakini usiishi bila matumaini. Usiogope kuanguka, kwa sababu kila kuanguka kuna kufundisha kusimama kwa nguvu zaidi. Ukifanikiwa, uwe mnyenyekevu. Ukishindwa, uwe mvumilivu. Huo ndio urithi ninaokuachia. Mwanangu, hata kama sito kuona, najua utakuwa mwanaume mwema. Na hata kama sauti yangu haitakuwahi kukuita, roho yangu itakuwa inakuombea kila siku. Ishi, penda, jifunze. Na ukiumia kumbuka mama yako alikuamini kabla hata hujazaliwa. Kwa upendo usio na mwisho, mama. Machozi hayakujizuia kwenye macho yangu, yalimwagika kwa fujo. Machozi kwenye macho yangu yalimwagika, msikilizaji, kwa fujo sana. Nilifuta machozi kisha nikawa nimeendelea kusoma, japo nilikuwa na huzuni, ila nilikuwa nimefurahi kusoma mwandiko wa mama yangu mzazi. Kuona tu sura ya mama na mwandiko wake, kuna vitu niliachia kwenye moyo wangu. Mimi mama yako nilikuwa mtoto wa pili kutoka mwisho. Tulizaliwa tukiwa watoto 11. Naam, ni 11. 11 wote ni watoto wa mzee Yusuf Vumbi, lakini baba alikuwa ni mmoja, ikiwa mama ni tofauti. Baba yetu alikuwa na wake watatu kwenye maisha yake, lakini watoto wote tulilelewa na mama mmoja tu. Tulilelewa na binti Jalifa Othmani Eguei. Huyo ndiye bibi ambaye nina imani kwamba ndiye amekulea wewe mpaka muda ambao utakuja kusoma ujumbe huu. Bibi yako huyo sio mamangu mzazi, na wala sio mama mzazi wa mtoto yeyote yule kati ya watoto 11. Hakujaliwa kizazi mama yetu, lakini yeye kwetu alikuwa ni zaidi ya mama mzazi. Iko hivi, kati ya watoto wa baba tabia zilikuwa tofauti sana. Mmoja alikuwa na tabia mbaya, lakini alikuwa na shida ya ulemavu. Alikuwa mlemavu wa macho. Baba yetu sijui ilikuwa vipi, lakini tulikuta akiwa ni mke wake. Hata hivyo bado alikuwa anaandamwa na magonjwa mengi sana ya mara kwa mara. Na mwelewa baba alikuwa na utu, utulivu, akili na hekima. Huyu alikuwa anaitwa binti Babia Jagnakite. Ndiye mama yangu mzazi mimi hapa. Japo kwa changamoto zake za kiafya hakutulea kabisa, lakini mama yetu alikuwa anazaa. Kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwa hali yake kitu pekee muhimu kwake ni kuzaa. Kuzaa ndio mali kwake na mali kwa mume wake. Yeye alizaa watoto 6. Halafu alikuwepo mwingine anaitwa Nami Masumbuko. Huyu alizaa watoto 5, lakini yeye alikuwa na shida ya tabia mbaya. Ni kweli alikuwa mfanyabiashara anayesafiri, lakini tabia zake hazikuwa nje. Kwanza hakuwa anajali kuhusu watoto. Watoto wake walilelewa na Jalifa, na yeye alikuwa ameona sawa tu, ikiwa hana shida yote zaidi ya kujifanya yuko busy sana. Na ukweli ni kwamba alikuwa ni mtu wa starehe kuliko kujali watoto. Hata mwisho wake pia ulikuwa mbaya, alifariki kwa ajali ya moto kwenye hoteli huko nchini Muyunashi akiwa na mwanaume mwingine tofauti na baba. Tumwache huyo. Mama yetu yule Babia, yeye alifariki kwa maradhi. Tulibaki tunalelewa na Jalifa ambaye alitulea kwa upendo mkubwa na maadili yote ya kuzingatia malezi bora. Ungeweza kudhani labda kasomea malezi, lakini hapana. Alikuwa ni mama bora sana. Nimekuelezea yote kwa sababu ni funzo kipindi chako ukiwa unachagua au unatafuta mwanamke wa maisha yako. Na ndio maana nimekupa tabia tofauti za hao wanawake ambao walikuwa wake wa baba. Sisi tulikuwa 11. Wa kwanza Asia, kaka mkubwa, alikuwa mtoto wa kwanza wa mzee Vumbi na mke wake yule Babia, mamangu mzazi. Mwajuma wa kike alikuwa wa pili, lakini ni wa kwanza kwa Nami. Rashid mtoto wa kiume kuzaliwa na Babia. Saidi wa kiume alikuwa ni mtoto wa 4 wa Babia. Wa tatu ni Rashid mtoto wa kiume aliyezaliwa na Babia. Wa nne ni Saidi wa kiume, alikuwa ni mtoto wa Babia. Wa tano ni Maliki wa kiume, alikuwa mtoto wa Nami. Wa sita Tau wa kiume, alikuwa mtoto wa Babia. Wa saba Hariba wa kiume, alikuwa mtoto wa Nami. Wa nane Mawazo wa kiume, alikuwa mtoto wa Nami. Wa tisa Radia wa kike, alikuwa mtoto wa Babia. Wa 10 Zaila, mie huyo sasa, nilikuwa funga kazi wa Babia.
Wa mwisho alikuwa anaitwa Nasima, mtoto wa mwisho wa Nami na Mzee Vumbi. Yeye alikuwa ni last born wetu. Nimekutajia wote kwa majina yao ili tujue asili yako. Hao ndio waliowahi kuwa wajomba zako na mama zako wakubwa na wadogo. Mpaka kipindi na kuzaa wewe nilikuwa nimemwacha ndugu mmoja tu akiwa hai na salama. Ni Radi ya Yusuf Vumbi. Baba yetu alikuwa tajiri, mfanyabiashara mkubwa tu, japo hakuwa mtu maarufu. Alikuwa anasaidia sana watu na misaada yake haikuwa ya kutangazwa hata kidogo. Tuache hayo. Kuna kipindi baba alikuwa ameumwa sana. Kipindi hicho anaumwa, watu pekee ambao tulikuwa na huzuni ni kaka mkubwa Asia na dada Mwajuma, mimi, dada Radia na Nasna. Watoto watano ndio tulikuwa tumehuzunika na kuumizwa na swala la ugonjwa wa baba. Lakini wale wengine sita wao walikuwa na furaha sana. Kitu cha ajabu, baba alipona na hapo tulifanikiwa kuona furaha imepotea kwa wale ndugu zetu wengine. Kipindi sisi tulikuwa tunafurahia baba yetu kupona, wao walikuwa wanapoteza furaha. Kile kipindi tumepoteza furaha, wao walikuwa wanafurahia sana. Lile tukio litushangaza sana. Kuna siku baba alikuwa ametoka na kaka Asia, mimi, Mwajuma na Radia. Baba alikuwa ametuelezea tuwe makini sana na ndugu zetu wengine kwa sababu wana tamaa kubwa ya mali. Wanaweza hata kuua mtu kisa pesa au mali. Hatukutoka na nasi na ambaye alikuwa anahuzunika na sisi kipindi baba mgonjwa, ila tunaweza kuelewa yeye alikuwa ni mdogo zaidi yetu. Kwa sababu hata mimi pia nilikuwa mdogo, nikiwa na miaka 16 na Sina alikuwa na miaka 15. Hapo kwenye umri pia kuna kitu cha kujifunza, nitakueleza. Baba alikuwa ametueleza vizuri tu kuwa makini na wale ndugu zetu, lakini siku nyingine alinieleza mimi peke yangu kwamba niwe makini sana. Aliniambia ndugu zangu hawakuwa na tatizo, yani Asia, Mwajuma na Radia. Lakini shida ni kwamba wale nao kuna ndugu ambao wanawapenda sana kati ya wale ndugu wenye tamaa. Hatari ilikuwa ni kwamba wanaweza kuambiana tu jambo ambalo ni siri na sio kwa ubaya, ila ni mapenzi yao kwa ndugu zao. Baada ya kunielezea hayo, aliniambia pia kwamba afya yake sio nzuri. Hivyo alikuwa amepanga kunikutanisha na angenipa njia za maisha yangu binafsi nje yake na nje ya mali za familia. Alinisihi nifanye siri hata mamangu asijue. Kipindi cha mamangu ni Jalifa pekee, kwa maana mamangu mzazi afariki. Ndipo kama nikukutanisha na Karimu. Nina imani mpaka unasoma historia hii basi Karimu atakuwa ameshakuelezea mambo mengi sana. Na jinsi alivyokuwa amejua na babu yako. Babangu alifariki. Niliumia mno. Babangu alikuwa ni mmoja kati ya baba wachache ambao waliishi kwa ajili ya familia zao. Baba aliyekuwa na upendo wa dhati na familia. Ila bahati mbaya ndani ya familia kulikuwa na watoto ambao wana roho mbaya zilizotawaliwa na tamaa. Kati ya kurasa zile za diary kulikuwa kuna kipande kimoja kilichokuwa kinanifanya mimi nisimame kusoma kwa pumzi ndefu. Maneno ya mama kuhusu babake, babu yangu mimi, Mzee Vumbi. Aliandika kwa uzito wa heshima na mapenzi, kana kwamba alikuwa anasimamisha sanamu la kumbukumbu kwa maandishi. Babangu alikuwa mmoja wa mababa bora kuwahi kutokea. Alikuwa shujaa wa dimu, shujaa ambaye hakuhitaji makofi ya hadhara wala sifa za umma. Alipambana kwa ari yote alionayo kwa ajili ya familia yake. Alisimama pale wengine walipokuwa wamekaa. Alibeba mizigo pale wengine walipoacha. Kuna mababa wengi duniani wanafanya kazi kubwa sana, mwanangu. Wanakesha watoto wao walale, wananyamaza ili familia ipate amani. Wanajifuta machozi ili watoto wao waone tabasamu. Lakini kazi zao hazijaandikwa kwenye vitabu, hazikuchapishwa kwenye magazeti, wala hazikuhifadhiwa kwenye majarida. Zimehifadhiwa kwenye mioyo ya wale waliolindwa na mapenzi yao. Bango alikuwa hivyo. Alikuwa ngao kabla hajawa shujaa. Alikuwa mwanga kabla hajaitwa taa. Alinifundisha kuwa mwanaume halisi, sio yule ambaye anayesikika kwa sauti, bali yule anayesimama kwa vitendo. Alionyesha kwamba ujasiri wa kweli ni kubaki pale wajibu ulipo, hata kama hakuna anayekuona. Ukija kusikia jina la babu yako halitajwi popote pale, usiseme kwamba alikuwa mdogo. Watu wakubwa zaidi mara nyingi huishi kimya kimya. Aliniachia urithi wa tabia njema, nidhamu na upendo usiokuwa na masharti kwa familia. Na sasa mwanangu, urithi huo unakufikia wewe. Kama damu yake ilivyotiririka ndani yangu, ndivyo inavyotiririka ndani yako. Ukisimama imara kwa ajili ya watu wako, ujue kabisa unasimama pamoja na yeye. Heshimu jina lake, si kwa kulitangaza bali kwa kuishi kulingana na maana yake. Ndio mwanangu Ferani, unapaswa kuiga mfano babu yako kwenye maisha yako. Na nina imani wewe ni kama yeye tu. Sawa, tuendelee sasa mwanangu. Watu waliobaki na msimamo ni kaka Asia na dada Mwajuma.
ambao hao walibaki kuwa wasimamizi wa kampuni na mali alizoacha baba. Mimi naweza kujichanganya nikiwa na miaka 17 tu. Nilianza biashara kiukweli shule niliacha kwa sababu elimu ya sayari inaweza kukupunguzia ujinga ila sio kukutengenezea maisha wala njia za maisha. Nikajikita kwenye biashara. Zingatia umri wa miaka 17 nilikuwa ni binti tu, tayari nilikuwa na uchungu wa maisha. Siku moja nikawa nimebahatika kusikia mipango ya kaka zangu wale wengine wote ukiachana na Asia. Yaani wale Mariki, Saidi, Tau na Hariba, Rashidi na Mawazo. Walikuwa wanapanga mbinu za kumua kaka Asia. Niliwahi kumueleza kaka Asia lakini sijui ilikuwa vipi, licha ya kumueleza hakufika hata mwezi alikufa kwa ajali ya gari. Mali na kampuni ikabaki kwa Mwajuma kama msimamizi. Na hakufika miezi mitatu alikufa. Nikajua wazi kwamba vile vifo vilikuwa ni vya makusudi kabisa. Nikaumia sana lakini sikuacha kuendelea kupambana kimya kimya. Ilikuwa ni siri. Sikumueleza hata mama, maana mama lazima naye angemueleza walau mwanae hata mmoja tu kati ya 10 waliobaki. Hapo huyo naye angemueleza mwingine, mwisho ingelikuwa ni matatizo ya kuindana kuuana. Familia yetu ikaendelea kupukutika, lakini mie kwenye biashara zangu nikaendelea kufanikiwa hadi nikapata kampuni ya kwanza. Sapoti kubwa ya kila mafanikio yangu ilikuwa inatoka kwa Karimu. Mheshimu sana huyo kijana. Ila bila shaka atakuwa ni mzee kwa kipindi nasoma historia. Lakini ndugu wao wakaendelea kupukutika vibaya sana. Tuache kwanza. Nilikuwa na marafiki zangu watatu, Joy, Zamda na Zainabu. Joy ndio huyo ambaye nitamwachia sanduku lenye dari hapa. Yeye pia nadhani atakupa storia yake. Sasa Joy ndiye alikuwa rafiki yangu wa kweli kati ya watatu. Ila mwanzo sikujua hilo. Mbaya zaidi nilikuwa karibu zaidi na hao marafiki wengine kuliko Joy. Kwa sababu Joy alikuwa na majukumu mengi ya kijeshi tena yanayomweka mbali na nchi kwa kipindi kirefu. Hapo niliweza kuona picha kwenye kurasa iliyokuwa inafuata, maana ilibidi nifunue kurasa nyingi, maana ya maneno kukoma kwenye kurasa niliyokuwa nasoma. Nikashtuka kwa kiwango kikubwa. Mshangao wa wazi kabisa, moyo ulidunda kasi sana. Kwenye ile picha niliyokuwa natizama ilikuwa na watu wanne: mama yangu, Madam Joy, mke wa Magesa na mke wa Ndomba. Niliwatambua wote japo kwenye picha walikuwa ni wasichana wadogo tu wasiozidi miaka 23. Walikuwa na tabasamu lilikuwa limeonyesha furaha ya urafiki na kufurahia nyakati za ubora. Picha ile ilikuwa na jina la kila mmoja. Mamangu nilimjua na Madam Joy nilimjua, lakini Zainabu ndiye alikuwa ni mke wa Mzee Ndomba na Zamda alikuwa ni mke wa Magesa. Kwenye ile picha kwa haraka usingezani kama wale wawili ni watu wabaya sana. Huyo Zamda na Zainabu. Yaani mke wa Mzee Magesa na mke wa Ndomba. Walikuwa wanatabasamu kwa furaha kana kwamba ni marafiki wanajali urafiki wao. Kumbe ni wanafiki wenye shari na usaliti mkali ndani yao. Mama angeliwajua, angeliwapiga hata vibao. Afra na hatari kashapita nao wote hawa mama hapo kwenye picha. Tuishie hapo msikilizaji katika sehemu ya 11, tuache uhondo na burudani ya kutosha katika sehemu ya 12. Usikose kuwa nami hapo msikilizaji tupate kujua ni kilijiri. Mtunzi wa simulizi yetu ni S. Hussein Vumbi, director ni kutoka Simulizi Mix na baina kusimulia. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 12 tupate kujua hii story inaenda kuishia wapi. Tuko na tajiri yatima, yatima tajiri, na tumeshajua jamani tajiri sana yani. Yaani jamaa anaishi miaka yote kwa tabu, kumbe anamiliki makampuni kibao tu hapo mjini na watu wamwambie. Wamekaa kimya tu wamevunga akina Bwana Karimu. Tukutane katika sehemu ya 12 tutapata kujua kwa undani zaidi hii story imeenda kuishia wapi. Jamaa saizi ni afisa usalama wa usalama wa taifa la Sayari. Raha sana. Tukutane huko msikilizaji. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 12 simulizi ya Yatima Tajiri. Katika sehemu iliyopita tunaongelea sehemu ya 11. Tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Fera alikuwa anaendelea kusoma diary ya mama yake. Na alikuwa ameishia pale alipokuwa ametambulishwa juu ya marafiki zake na mama yake, ambapo jamaa anasema kwamba picha ile ilikuwa na majina katika kila mmoja. Mamangu nilikuwa namjua na Madam Joy nilikuwa namjua. Lakini Zainabu ndiye alikuwa ni mke wa Mzee Ndomba na Zamda alikuwa ni mke wa Magesa. Kwenye ile picha kwa haraka usingezani kama wale wawili ni watu wabaya sana. Huyo Zamda na Zainabu, yani mke wa Magesa na mke wa Ndomba, walikuwa wanatabasamu kwa furaha na kwamba ni marafiki wanajali urafiki wao. Kumbe ni wanafiki tu wenye shari na usaliti mkali ndani yao. Mama angeliwajua, Angeliwapiga hata makofi. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 11, tunamoja katika sehemu ya 12 kujua nini kinaendelea. Simulizi yetu imeandikwa na Isi Hussein Vumbi na Simulizi Director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 12 msikilizaji, tukiwa tunaendelea na simulizi yetu. Anasema nikaendelea kufungua kurasa nyingine, ile kurasa ilinifanya niendelee kushangaa. Niliona picha nyingine, lakini kwenye picha ile waliongezeka mzee Magesa na mzee Ndomba. Aliyekosekana alikuwa ni Madam Joy. Lakini mzee Ndomba alikaa mkao wa kimahaba sana na mama yangu, na Magesa alikuwa kimahaba na yule Zamda. Walikuwa vijana wote. Nilishangaa mno, sio kidogo, maana sikutegemea sana jambo kama hilo. Nikaendelea kusoma kurasa iliyokuwa inafuata. Kwa kwenye biashara zangu nilikuwa sihusishi ndugu zangu wa ndugu wa mama yangu. Nilishirikisha marafiki zangu, lakini sio kama hao Zamda na Zainabu. Niliwapa vitengo kwenye kampuni moja, vyeo vya juu, kwa sababu ni rafiki zangu. Na nisingeweza kutazama rafiki zangu wakiwa wanapitia msoto wa kimaisha, niliwapa kazi. Nilikuwa na miaka 23, nilikuwa na kampuni 4. 3 za hapa Sayadi, lakini moja kubwa zaidi ilikuwa ni ya Hanaka. Hiyo ya Hanaka hakuna mtu aliyekuwa anaijua. Siri. Kwenye maisha yako jipe muda wa siri. Jipe mambo ya siri. Hii siri kuhusu kampuni kubwa zaidi bila shaka imezaa matunda. Utanielewa tu. Kwa kawaida nilikuwa ni mwanamke mzuri sana. Nilijaliwa shepu mama yako. Nilijaliwa uzuri na sura na rangi nzuri pia. Kwenye maisha nilisumbua sana watu. Yaani shingo za wanaume zilikuwa ni kama vile taa za kijeshi kwenye kambi ya vita. Zinazunguka tukipishana na wanaume. Nilijua kuvuzivunja shingo haswa. Na wewe tafuta mwanamke kama mimi, lakini sio lazima. Kama nilivyosema, napenda utani na kutania tu. Kabla tujafika huko, ukumbuke hapo tulikuwa tunaishi Minazini, ambapo tulikuwa tumehamia baada ya kutoka Deza, mtaa wa kitajiri kama vile unavyosikia Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Mtaa wote ulikuwa ni sehemu ya Mzee Vumbi. Lakini wale ndugu wenye tamaa waliuza uza sana. Kwenye kuuza hapo pia walikuwa wameua sana yani. Waliua wale ndugu kiasi tukabaki watoto wa kike watatu pekee. Mimi, Radia na Nasna. Kuna hiyo familia ya Ndomba ikahamia pale Minazini. Nilibahatika kupata mwenzi kwenye ile familia ya Ndomba. Mwanaume mmoja kati ya watoto wa Mzee Ndomba alibahatika kuninasa mimi, Miraji Ndomba, ambaye huyo alibeba jina la babake Mzee Ndomba. Nilimpenda sana yule mwanaume, nikamkaribisha kwenye maisha yangu. Yule mwanaume alikuwa ananipenda sana, anajali sana. Alikuwa na maneno mengi matamu na ahadi alizokuwa ametimiza kulingana na uwezo wake. Familia yao ilikuwa na uwezo wa kawaida sana. Hata alinidharau mie kwa kuona natoka maisha mabovu afadhali yao. Maana ile nyumba yetu pale Minazini ilikuwa ya kawaida sana, lakini tulikuwa tunaishi vizuri tu, tunakula vizuri, tunavaa vizuri. Hatukujali familia yake ambayo ni wazi kabisa ilikuwa inawajali zaidi watu wenye fedha. Nilimwamini yule mwanaume vibaya sana. Mapenzi yana nguvu sana kuzidi mno. Hapo napokuwa makini, mapenzi yakizidi uwezo wako wa kufikiria na kuchanganua kwa usahihi, mapenzi yasikufanya ukatenda kabla ya kufikiria badala ya kufikiri kabla ya kutenda. Nikamwonyesha yule mwanaume Miraji Ndomba upande wangu wa pili, ambao kwa muda ule nilikuwa ndiye binti mdogo mwenye mafanikio zaidi nchini na bara zima. Yule mwanaume naye alimkaribisha kakake Magesa Ndomba, ambaye alikuwa anapendana naye sana. Wote nikawapa vitengo kwenye kampuni zangu, nikawakutanisha na wale marafiki zangu wawili Zamda na Zainabu. Kakake alikuwa mcheshi, alinipenda kupitiliza baada ya kujua kuwa mimi ni tajiri. Tatizo la kwanza la Miraji Ndomba ni mwanaume malaya ambaye hataki sketi zimpite. Baada ya kuwakutanisha watu hao, muda mfupi baadaye nilianza kuona mabadiliko. Lugha ya kimwili za watu wale wanne zilikuwa ni kama vile wanazungumza mipango ya siri, lakini lugha za Zainabu na Miraji Ndomba zilikuwa ni kama zinazungumza mapenzi ndani yao. Magesa na Zamda wao walikuwa ni wazi kabisa ni wapenzi. Kiukweli nilikuwa nimechagua kutowafuatilia kwa kile kipindi, lakini hali ilikuwa imezidi. Maelewano yangu na Miraji Ndomba yakawa mabaya, tuligombana kila wakati. Ukaribu na Magesa ukawa umezidi, lakini lugha ya mwili wake, yani macho yake na sura kiujumla vilizungumza tamaa, japo niliendelea kuwa karibu naye. Kiukweli aliwahi kunitaka mara kadhaa, lakini haituachana nayo. Afya yangu ilikuwa imeanza kuwa dhaifu.
Nikaenda hospitali lakini nikaelezwa kwamba sina tatizo. Lakini hali ile nilikuwa ninaifananisha na babangu mzazi kabla hajafariki. Nikaendelea kuwa makini sana. Hapo ndipo nikaja kushika mimba yako. Ndoto, zingatia ndoto kwenye maisha yako. Wengine hawaamini kwenye ndoto, lakini sisi asili yetu ni kuzingatia ndoto. Nilimwota sana mzee Vumbi, ndoto za tahadhari ambazo zilipelekea umakini mpaka nikawa nimejikuta nilikuwa nagundua jambo. Niligundua kwamba Miraji na Zainabu wanadate. Nilikuja kugundua kwamba Zainabu, Zamda, Magesa na Ndomba mpango wao ni kuniua mimi ili wamiliki zile kampuni zangu. Hapo ndipo nasema siri ilinipa. Maana sikuwahi kabisa kuambia kuhusu kampuni ya Hanaka ambayo hiyo ndio kubwa ambayo ina uwezo wa kutikisa uchumi wa nchi kubwa kama Hanaka. Kampuni ya Vumbi Ferani Zaira Global Consortium VFZ Group. Kila mpango niligundua kutokana na kamera za siri ambazo nilizitega sehemu ambazo wanapenda sana kutembea watu wao. Nikagundua kila kitu. Nikagundua wote nao walikuwa wamejawa na tamaa. Watu walikuwa tayari kuniua kisamali. Kwa ndugu nilikimbia hatari hiyo, ila kwa marafiki na mpenzi niliingia moja kwa moja bila tahadhari. Niligundua kwamba waliniwekea sumu ambayo inaniua taratibu. Sumu hiyo hata ukipima haionekani. Ni nyongo ya kasakenge na nyongo ya ndege mmoja anaitwa mbawaua. Nyongo zao ni sumu ambazo inaweza kukua taratibu. Yaani inaua kitu kimoja kimoja kwenye mwili mpaka unakufa kabisa. Nilikuwa na uwezo wa kulipambania lile swala kwa kumtumia Karimu, lakini bado nisingeweza kupona. Hakuna tiba ya sumu ile. Ningeweza kuwahukumu kisheria, lakini chagua hatima na muda. Raha ya muovu afanye uovu kwa muda, kisha hatima yake imjie akiwa anaamini yale maisha ya dhuluma ni maisha yake halisi. Nilichoamua ni kitu kimoja, niweze kutengeneza mazingira ya kumilikisha wewe kila kitu. Nikatengeneza kadi ambazo ndio kitambulisho cha vithibitisho vya kampuni zile zote tatu za Sayadi, Zaila Vumbi Holdings Limited, Sayadi Ferran Zaira Logistics and Services, Ferrani and Vumbi Trade Corporation, Consortium ya Hanaka. Makampuni hayo yote niliandaa kadi zenye umiliki wako. Niliweka vitu muhimu vya kiteknolojia ili isitokee kampuni zikapotea au ukasumbuka sana kuzipata kadi. DNA yako, fingerprint yako na mambo mengi tu muhimu ambayo moja kwa moja hayahitaji maelezo kuhusu umiliki wako. Niliandaa mazingira ya biashara ndogo ndogo ambazo zitamuongezea kipato bibi yako ili akulee wewe bila shida nyingi sana. Lakini na imani usingebaki naye kwa muda mrefu sana, japo Mungu anaweza kufanya maajabu hata ukaanza kutangulia wewe, yeye ukamwacha. Nilijitahidi sana kukuachia mazingira, lakini nilijua kwamba ungepitia msoto mkali sana. Ukiacha kadi za umiliki, ila pia nilikuwa nimeacha kadi moja ambayo hiyo kazi yake ni kukutambulisha kwa wanasheria na wasimamizi wa mali zako zote. Ni kampuni maalum ambayo inasimamia mali za watu. Niliweka huko umiliki wako. Hao wadhalimu wanadhani kwamba wamemaliza, lakini hawajui kwamba nilikuwa nimekuandaa vizuri sana mwanangu. Hiyo kadi ambayo ukienda nayo kwenye hiyo kampuni ya wanasheria unapokelewa bila maswali, rekodi zako zote zipo. Hivyo ukichukua kampuni zako utakutana na full sheria za umiliki na haki miliki zote. Kipindi niko dhaifu sana, Magesa na Ndomba wakanionyesha makucha yao pamoja na Zamda na Zainabu. Walijimilikisha zile kampuni, lakini hawakujua ile mbinu walioitumia watamiliki kwa muda tu. Kisha yule Ndomba aliniacha, alisema kwamba amepata faida kwa mali pekee, hakuna kingine kutoka kwangu. Ina maana hakujali hata kama nina mimba, kama na mtoto wake tumboni, alijali mali tu. Na mwanamke ambaye ni wazi kabisa kwamba huyo ndiye alikuwa ni chaguo la maisha yake. Yule sio baba, na usiwahi kuwa mwanaume aina ya Miraji Ndomba. Nilimwambia Karimu ukizaliwa akamilishe zile kadi kuniwekea DNA, fingerprints na mambo kama hayo. Kisha angemkabidhi Joy ambaye alitarajia kurudi nchini miaka 6 baadaye, baada ya mimi kujifungua. Bila shaka yote Karimu aliyakamilisha. Sijui kilichoendelea, lakini nadhani hayo machache ambayo nimeyafupisha yatakupa mwanga wa maisha, kujua kuhusu mimi, mama yako, familia yako na kujua kwamba ni nani. Wewe ni yatima tajiri. Oh, ningekuwa nimesahau sana kama nisingekwambia jambo hili. Yule mdogo wangu Nasna alikuwa na deka na bingwa wa kususa sana. Ndo tabia yake. Kuna siku alisema na mama Kisa tabia yake ya kupenda kila kitu kizuri akitumia yeye. Alikasirika baada ya kusemwa akaondoka. Hakuwahi kurudi. Tulimtafuta mwisho tukachoka. Kisa kidogo sana lakini hakuwahi kurudi alipoondoka. Huenda siku moja ukaonana naye. Anaitwa Nasna Yusuf Vumbi. Ferani mwanangu, mamako nakupenda sana. Wewe sio maskini, yatima tajiri. Huna baba ila unaye mama wa kuishi naye kiroho. Niko na wewe kiroho, niko na wewe ndani ya moyo. Machozi yalikuwa yanadondoka kama vile maji. Ile story yote iliyoandikwa ilikuwa ni huzuni kubwa sana. Japo ndani yake nilikuwa nimejifunza mambo mengi sana. Jinsi wema ulivyokuwa na matokeo tofauti tofauti. Wema kuna muda unaweza kukulipa fadhila, ila wema huo unaweza kukulipa ubaya. Hizo ni pande mbili za malipo ya wema. Nijifunza jinsi dunia inavyoenda kasi sana. Pesa na mali zimeua utu wa watu na kuacha watu ambao ni afadhali ya wanyama kuliko watu hao. Nilijifunza kuchagua mtu wa kumpa imani na sio kila mmoja wa kumpa imani kwenye maisha. Nilijifunza kuwa na siri, kuna mambo ambayo yanahitaji siri kubwa sana. Nilijifunza kujali. Mtu unayempenda unatakiwa kumjali na kumlinda na kumtengenezea mazingira mazuri ya kuishi bila hata wewe. Nikajifunza kuwa baba bora kama Mzee Vumbi na sio baba mshenzi kama Ndomba. Nilijifunza kuitunza imani ya mtu aliyekuamini kama walivyoitunza Mzee Karimu na Madam Joy. Imani ambayo mama yangu aliwapa. Lakini pia nilikuwa nimetambua maana ya ndoto ile. Kumbe wale watu wanne, wanawake wawili na wanaume, ni Mzee Magesa na mke wake Mama Saleh ambaye ni Zamda, Mzee Ndomba na mke wake Mama Ridhiwani au Mama Ramadhani ambaye ni Zainabu. Yale mavazi ya ndoa yenye damu yalikuwa na maana kwamba mahusiano yao na mama waliyavunja kwa damu, yani kumuua. Huku baada ya mama kufa wao ndo walipokuwa wameoana wote. Zile dhahabu ambazo walikuwa wamezishika lakini hawana imani nazo ni mali ambazo wamedhulumu mamangu. Mwisho wale nge wakali ndo hizo jitihada zao za kuhakikisha kwamba wananizuia nisifikie mali zangu nilizoachiwa na mama. Nilia sana ile siku. Kumbe sio kwamba sina baba, labda haijulikani au amekufa, hapana. Ninaye, lakini baba ni mshenzi wa tabia, kachagua mali kuliko mimi. Wala wanaonichukia Ridhiwani na Ramadhani ndugu zangu kabisa wa damu, maana ni watoto wa babangu. Hiyo ni kiasili, lakini uhalisia hauko hivyo. Sina baba wala ndugu kwa sababu hawajai kabisa kunihesabu kama ni mtoto wao wala ndugu yao. Ina maana familia yote inanitambua mimi ni nani. Ina maana yote yaliyofanyika sio kisa cha Aisha. Walipanga kuniua, na ndio maana siku ile uwanjani Mzee Magesa alisema kwamba nitakuja kuwa kikwazo kwao. Maswali yote hayo nilijiuliza, niliumia zaidi. Maisha yote magumu niliyopitia, Mzee Ndomba alikuwa anafahamu kabisa kama mimi ni mwanae, lakini akakausha tu. Siku ile alinieleza kwa sauti kavu kabisa kwamba ni sherehe ya mtoto wake Ridhiwani. Kumbe anajua kabisa mimi ni mtoto wake. Nilizidi kutoka na machozi. Sina ndugu zaidi ya Amina. Sina mzazi zaidi ya mama Amina. Na mama yangu mzazi ambaye naishi naye kiroho. Nikajisemea kwa huzuni na hasira ya ndani, nilikaa kimya. Kuna uzito mkubwa nilikuwa nimeutoa ndani yangu, lakini pia kuna uzito ulibaki wa kinyonge. Kikubwa zaidi nilitambua ukweli mkubwa sana. Mwisho pia nikajiuliza, kwa hiyo yule mke wa Mzee Magesa ni mamangu mkubwa, mke wa baba mkubwa Magesa. Nimemkula mama mkubwa. Du. Basi sawa. Nikaachana mawazo hayo, nikaendelea kuwaza kuhusu mama yangu na jinsi nitakavyofanya baada ya kutoka jela. Lakini ukweli ule, licha ya kuhuzunisha na kunipa mafunzo mengi sana, ulinifanya pia nianze kuona miaka miwili ni mingi sana. Nitamani nitoke ili nikafanye hatima ya wadhalimu wakina Magesa na Ndomba. Nilipata wazo la kutumia kompyuta kutazama kirefu cha majina ya kampuni. Nilikuta kila jina la kampuni kirefu chake ni tofauti. Nilitambua kwamba hizo ni janja janja, lakini haina madhara yoyote kwangu. Siku ile nilikuwa nimeishia mle mle kwenye chumba changu, muda nilitoka tu kwenda kufanya mazoezi tu humo ndani kwenye vyumba vya seli. Siku iliyofuata nilipata wito kwenye ofisi ya mkuu wa gereza. Nilipota kwenye ofisi ile ya ndani, ile isiyoandikwa kwenye ramani za gereza.
Nilijua kabisa huu haukuwa mwito wa kawaida. Meza ile ile nzito ya mbao ilisimama kati yangu na Mzee Karimu. Pembeni yake alikuweko mkuu wa gereza, uso wake mgumu ulikuwa umezoea kuficha mambo mazito kuliko kuta za gereza lenyewe. Lakini wote walikuwa wananitizama kwa nyuso za urafiki mkubwa sana na matumaini, kana kwamba mie ni mkombozi wa jambo. Nilikaa kimya kama kawaida yangu, nilikuwa nimejifunza kusikiliza kwanza kabla ya kuonesha chochote kile. Mzee Karimu akaanza kwa sauti ya utulivu, ile sauti ambayo huja kabla ya dhoruba. Fera, gereza hili sio kama watu wanavyojua. Kuna jela ya kawaida na kuna jela ndani ya jela. Alinitazama machoni kana kwamba alikuwa anapima kama nilikuwa tayari kupokea maneno yanayofuata. Akaendelea. Ndani ya kuta hizi kuna wahalifu ambao hawaji hapa kuadhibiwa, wanakuja kujificha. Nikamtazama kwa makini zaidi. Akanielezea kwa uwazi kabisa, nje walikuwa wanatafutwa vikali sana na vyombo vya dola na makundi ya kulipiza kisasi na hata wenzao pia waliowasaliti. Njia pekee ya kuishi ilikuwa ni kuingia jela, lakini sio jela kama ile ambayo niliyopokelea mimi siku ya kwanza. Kulikuwa na eneo maalum lililojulikana kama VIP. Huko alisema kwamba kulikuwa na vyumba vinavyofanana na hosteli, chakula kizuri kuliko hata kwa askari wengine, simu za mikononi, internet kwa njia za siri, biashara zilikuwa zinaendeshwa kana kwamba hakuwa gerezani. Wengine walikuwa wanaendesha kilimo, wengine walikuwa wanaratibu uhalifu wa nje bila hata kutoka ndani. Na yote hayo yalikuwa yanafanyika chini ya ulinzi wa baadhi ya viongozi wakubwa ambao walikuwa wameuza dhamira zao. Nilisikia damu ikipanda polepole, lakini uso wangu ukawa umeendelea kubaki mtulivu. Mkuu wa gereza akaniangalia, sauti yake ikiwa nzito na ya tahadhari. Hawa watu wanadhani kwamba jeshi ni ngome yao. Wanadhani wako salama kuliko nje. Kisha akaniangalia moja kwa moja. Kazi yako ni kuwafundisha kwamba wamekosea. Kimya kikatanda kwa sekunde chache, nilivuta pumzi ndefu. Mzee Karimu alikuwa ameweka wazi mkakati mzima bila kuzungumza maneno. Kwanza ningeanza kule jela ya kawaida, wale wababe wababe wale wanaodhani nguvu ni kupiga kelele na kumiliki hofu za wengine, nilipaswa kuwavunja, bali kwa somo lisilosahaulika. Somo la kuelewa kwamba nguvu sio idadi wala sio visu walivyoficha. Akasema wazi kabisa, baada ya hapo hatutakosa watakaotaka kulipiza kisasi. Utapigwa tena, utachokozwa, utajaribiwa. Nikatabasamu kwa mbali. Akaendelea, ukifanya kazi yako vizuri, sauti itafika kule VIP. Watakuita, watakupa chaguo. Nilijua chaguo kabla hajalitamatika, ama ujiunge nao au wakuue. Mkuu wa gereza kama ameongeza, na ukifika kule kazi haibadiliki. Huko nako wafundishe adabu, waone kwa macho yao kabisa kwamba hata VIP sio sehemu salama. Waelewe kwamba jela ni jela tu, haijalishi uko wapi ndani yake. Nilikaa kimya kwa muda mfupi, nikapanga mawazo yangu haraka haraka. Kazi yote ilionekanika wazi kabisa kama mchoro ulionyooka. Hatari ndiyo, lakini kwa mtu aliyepitia nilichokipitia mimi, hili kaonekana kama mazoezi tu mepesi. Nikanyooa macho yangu na kusema kwa sauti ya utulivu, hii kazi ni nyepesi. Mzee Karimu akatabasamu na niliona akilizika machoni pake. Kumbuka, alisema kwa tahadhari ya mwisho kabisa, usiwe jina la SIA, we upo hapa kama mfungwa. Hakuna kinga ya wazi. Ukikosea utabaki hapa hapa kama mfungwa wa kawaida. Nikatikisa kichwa. Siku iliyofuata nikarudi kwenye jela ya kawaida. Nikajifanya kama nimechoka sana. Saa 11 alfajiri ndio muda ambao nilikuwa nimeingizwa kwenye chumba chetu. Nilikuwa hoi, lakini hoi ya kuigiza. Asubuhi tuliamshwa na kengele, majukumu yalianza kama kawaida. Nikapewa kazi na watu wengine, tulifanya mpaka ilipokuwa imeisha. Maisha mengine ya jela yakaendelea. Tulikuwa tumekaa eneo la uhuru, pale ambapo wafungwa huruhusiwa kukaa, kupumua na kusahau kwa dakika chache kuwa nyuma ya kuta hizi kulikuwa ni dunia nyingine isiyokuwa na rehema. Kelele za hapa na pale zikijichanganya na sauti za waliokuwa na bishana kuhusu mpira wa wanawake na uongo mtamu wa gereza. Mimi nilikuwa nimekaa katikati ya Ogodi na Ashim, Bobby na wengine wachache tulikuwa napiga stori zangu zile za kuchanganya uongo na ukweli, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza kushangaa ipi ni ipi. Emeno nilikuwa balaa mtaani kwetu ese, nilisema kwa kujiamini. Nacheza sana mpira. Wanawake mtaa mzima utasikia msiniumizie. Yaani kuna kipindi jamaa mmoja alinipa mke wake, kisa nilikuwa nimefikisha timu yetu kuchukua kombe la njiwa.
Nilimaliza sentensi nikiwa nimekunja mabega kana kwamba huo ulikuwa ukweli wa kawaida kabisa yani. Godi akaangua kicheko cha dhihaka. Ah, huo ni uongo. Yaani Fera wewe jao sana wewe jamaa. Sawa basi. Hashimu akaingilia macho yakiwa yako yanamzaha. We Fera, timu yenu ilikuwa daraja la ngapi? Nilikuwa na kichwa kama mtu alikuwa anafikiria kwa kina, kisha nikasema, daraja gani tena? Nimekumbuka. Kuna kipindi ilikuwa daraja la Mfugale, lakini sasa hivi tupo daraja la John Kijazi kule karibia na tunahamia Tanzanite Bridge. Kulikuwa na kicheko pamoja na matusi ya kirafiki yakirushwa hewani. Ah, pumbavu wewe. Nani Bobby alisema kwa kiwa ananipiga paja. Ati ulikuwa unacheza mfumo gani? Akauliza Godi. Nadhani magazi juto ule. We Lafari, ni mfumo kama 442 au 433, alisema Hashim. Ah, sie tulikuwa tunatumia 5-8-10. Ako timu yenu mlikuwa mnaingia wachezaji 23 uwanjani. Dakika chache zilihisi kama uhuru wa kweli, lakini gereza haliruhusu furaha idumu kwa muda mrefu. Ghafla hewa ikabadilika. Nikaona kivuli kirefu kikiwa kinakatiza mwanga wa jua. Nilipoinua macho nikawa nimeona kundi la wababe wapatao 15 wakiingia kwa mpangilio wa kutisha sana. Mikononi mwao kulikuwa na visu vingine vifupi, vingine virefu, vikiwa vinametameta chini ya mwanga. Kelele za eneo lile zikawa zimekatika kama mtaa uliokatwa umeme. Watu wakaanza kukimbia, wengine kujificha nyuma ya viti na meza, wengine wakawa wamejisukuma pembeni kama panya waliogundua paka. God na Hashimu wakainuka kwa tahadhari, macho yalikuwa yananiangalia mimi kwanza, kana kwamba walikuwa wanajua dhoruba iliyokuwa inanihusu. Mimi sikusogea hata hatua moja. Badala yake nikanyosha tu mabega, nikakunjua shingo. Nikasikia mifupa ikiwa inatoa mlio mdogo wa kujiandaa. Nilikuwa mtulivu kupita maelezo. Wewe, babe mmoja mwenye kovu refu sana usoni alisema kwa sauti nzito, ndio ulipiga watu wetu juzi, leo tunakuua. Nikamtizama nikatabasamu kidogo kama mtu ambaye anayekaribisha mgeni. Hamjachelewa, nilikuwa nawasubiri. Maneno ya kuisha, wakaanza kunivamia. Hatua yao ya kwanza ndio ilikuwa kosa lao la mwisho. Nilisogea kwa kasi ya radi, pigo la kwanza lilitoka chini kwenda juu, teke la mzunguko likamkuta wa mbele chini ya taya, akaruka kama mtu aliyekuwa amepigwa na ngumi ya upepo. Kabla hajagonga chini, nilikuwa tayari nishamgeukia wa pili. Mapigo yangu yalikuwa ya kasi na ya adimu, yale yanayokuja bila onyo, mtindo wa JTKD. Miguu kama imefanya kazi zaidi ya mikono, mwili ukawa unazunguka kupotea kuonekana tena. Nilipiga teke la upande likamvunjia mmoja mbavu, nikapinda, nikakwepa kisu kilichokatiza hewani, nikarudi na pigo la kisigino kichwani kwa mwingine. Visu vilikuwa vinang'ara, lakini havikupata alipokuwa amelenga. Meza ikawa silaha, nikavuta kwa nguvu, nikaitumia kama ngao, kisha nikaisukuma ikawapiga wawili kwa wakati mmoja. Sahani zikaruka, vijiko vikadondoka chini kwa makelele, lakini mimi nilikuwa tayari nimeshachukua uma mmoja, nikaitumia kuipiga gancha aliyekuwa anajaribu kunichoma. Alipiga kelele, kisu kikadondoka. Mama we, mama we, niokoe, wanajua anajifungua. Yale maumivu makali na hisi alimfanya mtoto wa kiume ahisi ndo uchungu wa kuzaa. Dakika zilikuwa ni kama sekunde mbili. Wengine wakainuka kwa ujasiri wa bandia, lakini walipokutana na mwendo wangu walijifunza maana ya kipigo kinachofuata, usitake tena kupigana maisha yako yote. Nilipiga bila hasira, bila jazba, kama fundi anayekamilisha kazi. Ndani ya muda mfupi, wale waliokuwa wamekuja kwa kujiona miungu walikuwa wamejaa chini, wengine wakiwa wanagumia, wengine wakiwa wamejishikiza viungo, wengine walikuwa wanatambaa kuondoka eneo lile kwa aibu na maumivu. Eneo la Uhuru likawa kimya tena. Nikasimama katikati, nikarekebisha shati langu taratibu kana kwamba hakuna kilichotokea, nikawatizama wenzangu. Godi alisema kwa mshangao, Fera, wewe sio wa kawaida. Nikatabasamu, nikakaa tena kwenye kiti. Niliwaambia daraja la John Kijazi sio mchezo. Nikaendelea na utani kama vile tu hakuna kilichotokea. Hapa askari siku ile hawakuja kuingia, walipokuwepo pale walishia tu kutizama tu. Hawakuja kuingilia. Siku ile nayo ikapita. Siku iliyofuata nikiwa nakula chakula na wakina Bobby, Alikuja jamaa mmoja hivi mwenye ndevu nyingi sana. Akasimama karibu yangu akanitazama kwa macho makali. Wenzangu walipata na ukimya, lakini mimi sikumjali hata kidogo, licha ya kwamba nilikuwa makini sana na hatua zake. King Bochi amefurahi kucheza na wewe game VIP, alisema mwanaume huyo. King ndo jina lake au? Nikamuuliza jamaa huyo. Jina lake ni Bochi, lakini ni mfalme wa gereza hili. Hakuna mfalme humu ndani. Kama umekuja ukiwa na kikagurukusha mfalme wako, basi rudi ukamwambie Fera amesema haji, labda uje wewe. Nikamjibu jamaa yule ambaye alikunja uso wake kwa ghadhabu. Hivi unamjua King Bochi wewe? Akauliza kwa hasira yule jamaa. Sina haja ya kumjua. Awe King Bochi au Queen Bochi sio biashara zangu. Mie ndo na ila amekutuma kuja kuniita. Nani ambaye anamjua mwenzake au anayepaswa kumjua mwenzake? Mie sina shida ya kumjua. Utajutia hayo maneno yako. Yule jamaa aliondoka akiwa hajapendezwa kabisa na majibu yangu. Wakina Bobby wakaanza kunielezea kwamba huyo King Bochi ni mtu hatari sana. Yeye kuua watu humo gerezani ni jambo la kawaida mno. Hata sikujali. Siku ile ikapita, yule jamaa hakurudi. Siku iliyofuata jioni alikuja tena yule jamaa. Bochi anakuita. Sikutaka kumpinga siku hiyo maana alirekebisha kauli. Nikaongozana naye. Nilipoingia upande wa VIP nilihisi tofauti mara moja. Harufu ya chakula kizito iliyochanganyika na manukato ya bei ghali. Sakafu ilikuwa safi kupita maeneo mengine yote ya gereza. Kulikuwa na meza ndefu, juu yake vyakula vilivyokuwa vimepangwa kama sherehe ya harusi. Mbuzi choma ilikuwa inafuka moshi, biriani ilikuwa imepambwa kwa mayai na maparachichi, wali manazi, saladi, vinywaji baridi na pembeni kabisa pombe za kila aina. Nikatabasamu ndani yangu. Hapa watu walikuwa gerezani eti kwa jina tu. Nilikaa bila hofu, bila kuuliza, nikawa nimechukua chakula nikaanza kula taratibu. Kama mtu ambaye alikuwa yuko nyumbani kwake. Sikugusa pombe, sio kwa sababu eti ilikuwa ni haramu, bali kwa sababu akili yangu ilikuwa ni silaha yangu kuu, na sikuwa tayari kabisa kuweka usingizini. Wanaume wengi waliokuwa eneo hilo walikuwa wananishangaa. Nilikuwa sina uoga hata kidogo, nilikula bila kukaribishwa na mtu. Sikujali hata kama huenda nimewekewa sumu. Baadaye kidogo kama amekuja mwanaume mrefu mwenye mwili uliokuwa umejengeka kwa mazoezi ya muda mrefu sana. Kipara chake kinang'aa chini ya taa, ndevu ndefu zilizokuwa zimepigwa rangi nyekundu zikimfanya aonekane kama mfalme wa porini. Alitembea kujiamini, wale wengine wakimpa nafasi kana kwamba walikuwa wasaidizi wake. Huyu ndiye P26 Tefera, alisema kwa sauti nzito yenye mamlaka. Karibu VIP. Nikamwangalia machoni bila hata kusimama. Asante, nikajibu kiufupi, nikaendelea kula. Watu wengine mule walikuwa wanazidisha unyenyekevu baada ya kuingia kwake. Alitabasamu tabasamu la mtu aliyekuwa amezoea watu kumwogopa. Mimi naitwa King Bochi. Jina hilo lilikuwa ni maarufu sana ndani ya Sakaya. Si kwa haki bali kwa hofu. King Bochi alikaa mbele yangu akawa ameniangalia kwa muda kana kwamba alikuwa ananisoma. Nimekusikia, alisema. Umeleta vurugu. Umewavunja mifupa watu wangu. Lakini pia umeonesha ujasiri. Nikanyanyua macho yangu nikamtizama. Ujasiri ni kitu cha kawaida sana kwa mwanaume anayejiheshimu, nilisema kwa utulivu. Alicheka kidogo. Napenda watu kama wewe. Na ndio maana nitakupa machaguo mawili. Akainua kidole kimoja. Chaguo la kwanza, unajiunga na sisi. VIP ni maisha mazuri. Chakula, simu, wanawake wa nje, pesa zinaingia, jela inakuwa mapumziko. Kisha akainua kidole cha pili. Chaguo la pili, ukikataa na kuua. Nikatabasamu, nikafuta mikono yangu taratibu. King Bochi, kabla sijajibu ngoja nikuulize. Alinipa ishara niendelee. Unaita hii heshima? Nikaonesha meza, pombe, starehe. Nyinyi mmefanya nyumba ya adhabu ya serikali kuwa nyumba yenu ya starehe. Hiyo sio akili, huo ni ujinga. Uso wake ulibadilika. Nikainuka taratibu nikawa nimesema kwa sauti iliyokuwa imejaa dharau tulivu. Mimi siwezi kujiunga na wajinga, wapumbavu wanaodhani kwamba wapo juu ya sheria kwa sababu tu wetu wamenunua milango ya nyuma. Mimi sikuja jela kuja kutafuta starehe, nimekuja hapa kutumikia adhabu yangu. Kimya kikatawala kwa sekunde chache, kisha King Bochi akawa amepiga makofi mara mbili. Basi umekichagua kifo, alisema kwa hasira iliko imejificha. Mfundisheni adabu. Ndani ya sekunde chache watu walikuwa kila upande. Walikuwa wengi zaidi ya 20. Visu vikachomolewa Vingine vilikuwa vimefichwa kwenye viuno, vingine vilikuwa vipo kwenye mikono ya mashati. Mlango ulifungwa, hakukuwa na pa kukimbilia. Lakini sikuhisi hofu, nilihisi utulivu tu. Nikasogea hatua moja mbele. Pigo la kwanza halikusubiri idhini. Nilichukua sahani nzito ya chuma nikaitumia kama ngao na silaha kwa wakati mmoja. Nilipiga usoni mwa mtu wa kwanza, alianguka kama mti uliokuwa umekatwa shina lake. Teke likafuata likamkuta wa pili kwenye goti, mlio wa mfupa kuvunjika ukajaza chumba. Nilitembea katikati yao kama kimbunga kilichodhibitiwa. Meza ziligeuka kuwa silaha, viti vikawa nyundo. Visu vilirushwa mbali au kuvunjwa mikono mwa waliokuwa wameshikilia visu hivyo. Nilikuwa nikihama, nikipiga, nikitoweka, nikirudi. Kila hatua ilikuwa ni funzo. Dakika zilipita 5, 7, 10, mwisho wa yote sauti pekee iliyobaki ikisikika ilikuwa ni miguno ya maumivu tu. King Bochi alikuwa chini akashika mbavu zake, macho yake yakiwa yamejaa mshangao kuliko maumivu. Watu wake hawakuweza kusimama. Wengine walikuwa wamelala chali, wengine walikifudifudi, wengine walikuwa wanatambaa, wengine walipoteza fahamu. Nilisimama katikati ya chumba nikavuta pumzi ndefu. Nimekula na sasa nimeshatosheka. Nilitoka VIP bila haraka, ni bila hata kuangalia nyuma. Siku hiyo utawala wa VIP ulikufa. Sakai karudi kuwa gereza, si ufalme. Kutokea ile siku kila mtu alikuwa huru mle ndani na hakukuwa na mbabe tena. Nilifaa mimi niwe mbabe, lakini sikuwa na huo muda. Mimi nilicheka na kila mmoja. Maisha yangu yakaendelea mle gerezani, lakini tokea ile siku ambayo nilikuwa nimepiga na kuua utawala wote wa King Bochi kule VIP, nikapewa adhabu ya kulala kwenye chumba cha mateso. Kwa hiyo sikuwa nalala na wenzangu kwenye kile chumba. Ilikuwa janja janja tu. Ukweli ni kwamba nilikuwa nalala kwenye kile chumba changu ambacho ni kizuri. Na mule mara kwa mara alikuwa anakuja Haineti. Niliua utawala VIP, lakini na mimi nilikuwa na ka VIP kangu. Hii ilikuwa ni siri msikilizaji. Mama Mina walikuwa wanakuja kunitembelea mara kwa mara. Roja, Duli na Choji nao pia walikuwa wanakuja kunitembelea mara kwa mara. Farida asingekosa kuja kunitembelea. Sio kama walikuwa wanakuja tofauti, wote walikuwa wanakuja kwa pamoja. Tunazungumza kwenye chumba maalum cha mazungumzo chini ya ulinzi. Hizi familia zao hazikutaka kutambua chochote kile kuhusu maisha yangu ya jela, maisha ya upande wa pili. Kwa maana ingeweza kuwa ni hatari ya siri kutoka, maana ndugu zangu wenyewe midomo yao haina breki. Siku moja bwana wakanitembelea. Chumba cha mazungumzo kilikuwa na ukimya wa kipekee, ukimya unaobeba machozi yaliyokuwa yamefichwa, tabasamu za kujilazimisha na matumaini yaliyokuwa yamekataa kufa. Kilikuwa ni kile chumba ambacho wafungwa hukutana na wapendwa wao, sehemu ambayo kwa dakika chache gereza hujaribu kujifanya halipo. Nilipowaona wakiingia, moyo wangu uligonga kifua kwa nguvu sana. Mamina alikuwa mbele akitembea taratibu kwa ule mwendo wa mama aliyechoka lakini imara. Pembeni yake alikuwa Mina, macho yake yakiwa yamejaa machozi mara tu alipokuwa ameniona. Roja, Duli na Choji walikuwa kwa nyuma yao. Kila mmoja alikuwa amevaa sura ya kujizuia, lakini macho yao yalikuwa yanisaliti. Walikuwa na furaha ya kuniona na huzuni ya kuniona hapa. Na nyuma yao Farida. Nilipomuona pumzi ilinikatika kidogo. Mimba yake ilikuwa imezidi kuwa kubwa sasa. Tumbo lake lilikuwa linaonekana wazi chini ya vazi lake. Alitembea kwa utulivu wa mwanamke aliyekuwa amebeba uhai, lakini macho yake yalikuwa na nguvu ya imani isiyotikiswa. Mkononi alikuwa amebeba chakula halisi, chakula cha nyumbani, chakula cha upendo. Tulikaa, salamu zikatangulia, mikono ikashikana kupitia meza, macho yakazungumza zaidi ya maneno. Mamina alinichukua kwa macho yake ya kwanza, akanitazama kwa muda mrefu kana kwamba alikuwa anahesabu pumzi zangu. Mwanangu, alisema kwa sauti nzito lakini tulivu. Pole kwa yote, lakini kumbuka hukumu sio mwisho wa maisha. Nikatikisa kichwa. Nipo imara mama, msijipe mzigo. Mina akaniangalia, sauti yake ikitetemeka kidogo. Kaka, tuko pamoja na wewe, usijione peke yako. Lakini hawakujua kwamba mie nakula bata tu mle ndani. Roja na Duli waliongeza maneno yao kunitia moyo. Choji akarusha utani mdogo mdogo na kunifanya nitabasamu, japokuwa macho yake yalikuwa makini kuliko kawaida. Akule mtaani siku hizi utazani bangi haziuzwi. Kumepoa, kumbe mwehu hayupo minazini. Alinitania Choji. Farida akasogeza chakula karibu nami, kula hata kama ni kidogo tu. Nikatabasamu nikamshukuru. Nilipokula sikuwa nalisha tumbo tu, nilikuwa nalisha kumbukumbu za nyumbani, uhuru na ahadi. Baada ya maneno hapa na pale, mazungumzo yakaanza kubadilika taratibu kama kawaida ya watu wangu bwana. Hata kwenye giza walitafuta nuru. Roja akasema kwa sauti ya heshima, kwa kweli kipindi hiki kigumu sana. Haineti ameonyesha moyo mkubwa sana.
Duli akatikisa kichwa. Yule mwanamke ana moyo safi, hajachoka, anapambana kila siku. Nikamtazama Farida, alitabasamu akavuta pumzi ndefu kisha akasema kwa ukweli ulionigusa moja kwa moja moyoni. Hata mimi nakiri, Haineti ana moyo wa ajabu sana. Anafanya kila kitu kuhakikisha mimi na mtoto hatupati shida. Sio kila mtu angeweza. Maamina akasema kwa sauti ya mama anayepima moyo wa mtu wa watu. Yule mtu hakika ana baraka ise, moyo wake sio wa kawaida. Nilikaa kimya nikasikiliza. Ndani yangu nilikuwa nahisi shukrani nzito, ile shukrani inayokufanya ujione mdogo mbele ya wema wa watu. Ndipo Choji alikuwa ameamua kuvunja ukimya kwa mtindo wake. Haineti ni mwanamke wa maana kuliko wanawake wote duniani. Choji ndiye alikuwa amesema siku ile kwamba Haineti hafai, tayari anayakana maneno yake pale pale. Wa maana kuliko mimi? Farida kahoji kwa utani. Wewe ukiachana mtoto tumboni huna hata maana moja wewe. Tulicheka kisha Roja kama amemgeukia kwa macho makali. Wewe Choji, sio yule mwanzo ulikuwa unasema kwamba Haineti sio mwanamke wa maana kwa sababu yuko kimya kipindi cha matatizo? Duli akaongeza kwa kicheko cha pembeni. Ndio ulisema kimya chake ni dalili ya mambo mengi. Choji alijikuna kichwa akajitetea kwa haraka sana. Zamani ni zamani. Sasa tumekomaa. Mtu badilika bwana. Zamani gani babu, si imepita miezi miwili tu wewe, alisema Roja. Wote wakacheka kidogo, hata Mamenda naye akajikisa kichwa kwa tabasamu la chini. Mimi nikacheka kwa sauti kidogo hivi, nikihisi joto moyoni. Nilisema taratibu, moyo wa mtu haupimwi kwa kelele. Wengine hupenda kwa makelele, wengine hupenda kwa vitendo. Wakanitazama wakatikisa vichwa kwa kukubaliana nami. Dakika zilipita haraka kuliko tulivyokuwa tumetaka. Mlango wa chumba ulipoanza kutoa ishara ya muda kuisha, nilijihisi uzito ule ule wa kuachwa, lakini safari hii ulikuwa mwepesi kidogo kwa sababu nilikuwa nimejazwa. Waliposimama kuondoka, nikamtazama Farida tena, nikatulia moyoni. Mtoto tumboni alikuwa salama, watu wangu walikuwa pamoja. Haineti alikuwa nguzo. Haineti licha ya kuwa naonana naye tunalala wote siku ambazo anakuja, lakini hakunieleza kuwa anafanya nini na nini huko nje. Alikuwa na support kimya kimya. Siku ile ikapita. Unajua maana ya yatima tajiri wewe? Ndio umetambua maana yake, lakini bado kuna upana wake. Muda huo nilikuwa na uhakika wa utajiri kupitia kampuni nilizokuwa nimeachiwa na mipango mingi sana nilikuwa nimeandaa mamangu. Lakini kwa jasusi wa CIA tayari nilikuwa na uhakika wa mshahara. Yaani niko jela na nakula mshahara. Kila mission inakuwa na pesa yake nono, posho tu hiyo. Mle jela nilimalizana na mission ya kuondoa utawala wa watu waliokuwa wamejaa jela kujificha. Hiyo tayari ilikuwa imeniingizia pesa na cheo kilipanda, maana nilitumia muda mfupi sana. Hapo ndipo pesa zinazidi na kufanya maana ya yatima tajiri iwe nono kweli kweli. Lakini kingine nilikuwa nimegundua kwamba mimi ni mtu wa hatma. Yaani ujio wangu sehemu waga inatokea sababu ya kutatua changamoto fulani. Miaka miwili nisingeitumia tu jela nikiwa jasusi wa CIA, ilitakiwa nifanye kazi nyingine za nje ya kijasusi ili nitoke niwe nimepata mapumziko sasa ya kuishi na familia yangu, lakini nilikuwa natakiwa kufanya kazi zaidi. Ujasusi sio tu sehemu ya kupambana na wadhalimu wakina Magesa, ila ni kulipambania taifa. Nilikuwa tayari kwenye hilo. Pia ninaingiza pesa kwa kila posho ya kazi. Si unaelewa msikilizaji? Basi bwana, maisha yangu kama jasusi na mfungwa wa mchongo. Baada ya vurugu zote kutulia, baada ya Sakaya kurudi kuwa gereza la kawaida, niliitwa tena kwa siri. Safari hii haikuwa kwa makeke wala kwa vitisho, ilikuwa ni kwa utulivu. Watu walikuwa wanajua wanachokifanya. Siku ile nikaitwa kwenye ofisi, nikamkuta mzee Karimu akiwa amekaa kwenye kiti chake cha kuzunguka, uso wake ukiwa tulivu kama bahari isiyoonyesha kina chake. Pembeni yake kulikuwa kuna faili tano nzito, kila mmoja ikawa na alama nyekundu ya CIA. Nurudini alikuwa amesimama nyuma yake, mikono kifuani. Macho yake yalikuwa yananitazama kwa tabasamu la mtu anayejua anachoenda kukisikia. Uso wa mzee Karimu siku hiyo ulikaa kibosibosi na sio mtu na mwanae au mkwe wake. Fera. Mzee Karimu alikuwa ameanza kwa sauti ya polepole lakini nzito. Ulichofanya VIP kilikuwa ni mtihani. Sio wa nguvu bali wa maamuzi. Sasa umethibitisha jambo moja muhimu. Alinyamaza kidogo akaniangalia machoni. Unaweza kupewa mamlaka na bado ukaikataa starehe. Nikavuta pumzi refu. Basi nimeshinda mtihani, nikasema. Alitabasamu kwa pembeni. Hapana, umehitimu kwanza. Akasukuma faili zile tano mezani. Hizi hapa ni misheni tano.
Kila moja iko nje ya jela. Kila moja itakuhitaji uvae sura mpya, jina jipya, historia mpya. Ukimaliza misheni moja unapanda cheo. Ukimaliza zote tano hutakuwa tena jasusi wa kawaida. Utakuwa mali ya taifa. Alinyamaza kisha akawa ameongeza kwa sauti nzito zaidi. Na kila misheni ina posho yake. Pesa nyingi, sio kwa kununua starehe bali kwa kununua uhuru wa kufanya maamuzi. Nilikaa kimya nikasikiliza. Misheni ya kwanza, kivuli cha bandari. Mzee Karimu akawa amefungua faili la kwanza. Kuna mtandao wa magendo ya silaha unaopita kwenye bandari ya Namsa. Watu wake wanaonekana kama wafanyabiashara wa kawaida, lakini silaha wanazopitisha zinawasha moto wa vita za chini kwa chini. Akanigeukia, wewe utaingia kama dalali wa mizigo. Jina lako litakuwa ni Rashid Kova. Kazi yako sio kupigana, ni kuchunguza, kuthibitisha na kuacha alama zitakazotuvusha hadi kwenye wakubwa wao. Akanionya, ukikosea hutapoteza maisha yako tu, utaanzisha vita. Misheni ya pili, sauti isiyoonekana. Faili la pili likafunguliwa. Hapa tunakutana na adui hatari zaidi, bali habari. Kulikuwa na mtandao wa udukuzi na ushawishi uliokuwa unauza siri za serikali kwa mataifa ya nje. Wewe utaingia kama fundi wa mifumo. Jina jipya Elivanor. Lakini ujifanye dhaifu, mjinga kidogo, ili wakudharau. Ndani ya dharau yao ndipo utaiba kila kitu. Akanitazama kwa makini. Misheni hii ikishindikana, nchi itaingia katika giza bila hata kujua. Misheni ya tatu, mfalme bila taji. Faili la tatu lilikuwa ni zito kuliko zote. Kuna mtu anayeendesha uhalifu mkubwa akiwa hana jina hadharani, wanamuita mfalme bila taji. Akanielezea kwamba mtu huyo alikuwa anatumia taasisi za misaada kama kificho cha kusafirisha pesa na kuajiri wapiganaji wa siri. Utaingia kama mlinzi binafsi. Utamkaribia, utamfanya kuamini hadi akufanye kuwa mwanawe. Akaniangalia kwa uzito. Hapo ndipo wengi huanguka. Ukianza kuamini maneno yake utakuwa umeshachelewa sana. Misheni ya nne, kioo cha usaliti. Faili la nne lilikuwa na majina ya watu ndani. Hii ndio misheni chungu zaidi kwa sababu adui yupo upande wetu. Kulikuwa na afisa wa juu wa usalama ambaye alikuwa anauza taarifa kwa siri. Wewe utapandikizwa kama mshauri. Utavaa sura ya mtu mnyenyekevu asiyekuwa na makali. Kazi yako ni kuthibitisha usaliti, sio kwa maneno bali kwa vitendo. Akasema kwa sauti ya chini, misheni haina shujaa, kuna ukweli tu. Misheni ya tano, mzizi wa giza. Faili tano likafunguliwa, hata chumba kilionekanika kunyamaza. Hii ndio misheni ya mwisho, Mzee Karimu akasema, na ndio itakao kufanya uwe nani hasa. Alionyesha ramani pana yenye alama zilizokuwa zimesambaa nchi kadhaa. Hapa hautafuti mtu mmoja, tunatafuta mfumo mzima. Chanzo cha pesa, chanzo cha silaha, chanzo cha uongo. Akanitazama kwa macho makali. Wewe utakuwa mtu usiyekuwa na upande, rafiki kwa wote, adui kwa yoyote. Ukirudi kutoka misheni hii, hutahitaji cheo, jina lako litakuwa cheo. Alisema kama ameniwekea mkono begani. Fera, alisema kwa sauti ya baba zaidi ya kiongozi. Misheni hizi zitakupandisha vyeo, zitakupa pesa, lakini zaidi zitakuvua kabisa maisha ya kawaida. Ukikubali, hakuna kurudi nyuma. Nikitazama faili zile tano nilihisi uzito wake, lakini pia nikawa nimehisi kitu kingine, mwito. Licha ya kila kitu, mie ni mtu ambaye nilikuwa nahitajika zaidi kwenye mambo yanayohitaji ufumbuzi. Nimepokea kila kitu, hii kazi nitaifanya kwa moyo. Mzee Karimu akatikisa kichwa polepole. Basi safari imeanza. Nilianza kazi. Kuna jana nilikuwa natafutiwa kosa ambalo linasababisha nionekanike nimepewa adhabu ya kukaa mbali na wafungwa wenzangu. Kumbe muda huo nilikuwa natumia kwenye mission. Nilitoka nje kwenye makazi yangu nikiwa na sura tofauti na sura yangu. Nilibandikwa sura ya bandia kitaalamu sana. Ni maski tu, sio sura ya upasuaji. Misheni ya kwanza ambayo walidhani kwamba nitatumia muda mrefu sana, nikatumia wiki 3 pekee. Ilikuwa imekamilika yote. Misheni ya pili nikatumia miezi 3 tu nikakamilisha. Misheni ambayo walishindwa majasusi wengi, wengine walitumia miaka kadhaa na bado wakafeli. Misheni ya tatu nikatumia miezi 4 tu. Ilikuwa ngumu, walishindwa majasusi 11, lakini mie nilikamilisha kwa miezi 4 tu. Misheni ya nne ilikuwa ngumu, maana ni kumpeleleza afisa wa juu sana wa CIA. Ni mtu wa tatu chini ya Mzee Karimu.
Hapo nilionyesha maajabu ambayo alifanya kila aliyesikia jina langu ndani ya SIA kuogopa. Nikitumia wiki 2 na siku 4 kufunga kabisa kazi ile. Miezi 8 ilifika kwenye kufanya ile mission ya mwisho ambayo wengine walizani kwamba ningeanzia gerezani au kuimalizia nikiwa niko nje, maana ilikuwa ni ngumu zaidi. Kwa makadirio yao walizani kwamba ningetumia hata miaka 5 kwa kazi zile zote, yaani mapumziko yangu yangelikuwa ni baada ya miaka hiyo 5. Ningemaliza nje au wangetafuta sababu ya kuweza kuniongezea muda gerezani. Lakini nilimaliza misheni zote na nilibakisha miezi 6 gerezani. Muda wa kazi na wa kupumzika baada ya kazi nilikuwa nimetumia mwaka mmoja na nusu. Na kama ukipiga mahesabu mazuri ni kwamba nilianza misheni hizo nikiwa na miezi 2 tayari. Ujasiri, akili kubwa sana, weledi wa hali ya juu na ari, hizo zilikuwa sababu kuu za mimi kufanya yale ambayo yalionekana ni maajabu kwa wengine. Jina langu likatikisa idara za usalama, mashirika, vitengo na vyombo vingi vya dola ndani na nje ya nchi. Lakini sio jina la Fera, ni SL1. Kwa maana ya kwamba Street Lion wa kwanza, yani simba wa mtaa namba 1. SL1 likawa ni jina ambalo lilikuwa limesumbua sio tu vyombo vya usalama ambavyo ilibidi viwe makini sana, hasa wale wadhalimu wa ndani, lakini wahalifu nje ndio kabisa. Magenge ya kihalifu na wazalimu wengine wengi tu walikuwa wanaomba dua zao isitokee siku jicho langu likawatazama wao. Kaka, huko nje unaogopeka kupita maelezo. Kuna watu wakisikia jina lako ni hatari kuliko ajali ya moto. Alinieleza Nurudini, yeye alikuwa anafanya kazi kama mafia nje huko, hivyo habari nyingi zilikuwa zinamfikia. Lakini kazi hazikuisha na mimi sikuhitaji kukaa kizembe. Kila kazi nilipokea. Mtu wa kazi. Naachaje kazi? Napiga kazi, ukinipa kazi tunapiga kazi. Kama kawaida mzee Karimu alikuja baada ya kunipa sifa nyingi nzuri nzuri na mshangao wake kwangu, tuliingia kwenye misheni mpya. Sauti yake ilikuwa ni ile ile ya kawaida, tulivu, nzito, ya mtu asiyezungumza kwa hisia bali kwa mizani. Lakini macho yake siku hiyo yalikuwa tofauti. Hayakuwa ya mtihani, yalikuwa tahadhari. Fera, ulichofanya ndani ya mwaka mmoja na nusu ni zaidi ambacho wengine hufanya kwa miaka 10. Kisheria bado uko mfungwa, lakini kiuhalisia umemaliza kifungo chako kwa taifa. Alinyamaza kidogo kisha akaongeza. Kuna misheni moja ya mwisho, ukimaliza hii utapumzika kwa muda mrefu, utatoka jela. Nurdini alikuwa pembeni, mikono yake ikiwa imekunjwa. Alinitazama kwa ule mtazamo wake wa kirafiki lakini makini, mtazamo wa mtu anayejua hatari inayokuja. Mzee Karimu akasukuma faili moja mbele yangu. Faili hilo halikuwa nene kama mengine, lakini uzito wake haukuwa kwenye karatasi, ulikuwa ni kwenye jina lililoandikwa juu yake. Nana Sweet Poison. Nana Sweet. Niliposoma jina hilo, kitu ndani yangu kilisisimka bila sababu ya wazi. Huyu ni kitendawili kikubwa kuliko vyote ulivyowahi kukutana navyo. Mzee Karimu akawa amenielekeza kwa upolepole, kana kwamba alikuwa anajenga picha kichwani mwangu. Kwa makadirio ya kijasusi, Sweet Nana alihisiwa kwa 90% kuwa ni mhalifu mkubwa, lakini kwa miaka yote hakuna ushahidi wa moja kwa moja uliowahi kumgusa. Hakuna kumbukumbu ya video, hakuna picha kamili ya uso, hakuna sauti iliyonaswa bila kupotoshwa. Uhalifu wake ulikuwa ni mzito kama kivuli chake. Biashara madawa kulevya zilikuwa zimesambaa mipakani, utakatishaji wa fedha kwa makampuni hewa, magendo ya silaha na mali asili, ujambazi wa kimkakati, utekaji wa watu wenye thamani na mauaji yaliyokuwa yamefanywa kwa ustadi wa kitaalamu. Kila kihusishwa hakuwa eneo lile, kila ushahidi humkosa kwa hatua moja. Nurdin aliingilia kwa sauti tulivu kana kwamba alikuwa anazungumza hadithi ya ajabu, na sura yake ni fumbo zaidi. Alionyesha picha kadhaa, kila moja ilikuwa tofauti, lakini zote zilikuwa na kitu kimoja cha pamoja: barakoa. Barakoa iliyokuwa imeficha upande mmoja wa uso wake, ukiacha upande mwingine wazi, lakini hata ule upande ulio wazi haukuwa msaada. Urembo wake ulikuwa ni silaha, makeup iliyochorwa kwa ustadi kiasi kwamba usingeweza kusema uso halisi unaishia wapi na udanganyifu unaanzia wapi. Unachoweza kutambua ni kwamba ni mrembo sana. Hatari yake iko hapo, alisema Nurdin. Waliniambia pia kuhusu mapendeleo yake. Sweet Nana hajifichi pangoni la porini. Alipenda mwanga, muziki na starehe za hali ya juu.
Alikuwa anaonekanika mara kwa mara kwenye maeneo ya starehe. Sehemu moja alipenda kwenda zaidi ya zote, Saya Luxury Sky Lounge. Hapo ndipo anaonekanika akiwa huru zaidi. Ndipo watu huteleza kwa ulimi na ndipo siri huuzwa kwa kinywaji. Mzee Karimu aliniangalia kwa makini. Hii misheni hatutakupangia njia, tutakupa uhuru. Panga mwenyewe, ingia mwenyewe, toka mwenyewe. Nilifunga faili taratibu. Nimekupata. Sikuwa na maneno mengi. Nilikaa pale peke yangu kwa muda mrefu. Baada ya hapo nilihitaji utulivu sio wa kupanga mapigano bali wa kuunda maisha mapya. Kwa sababu mission hii haikuhitaji bunduki kwanza, ilihitaji sura, hadhi na kivuli cha pesa. Jibu lilikuja lenyewe. Ningeingia kama mtu mwenye pesa na sio tajiri wa kupiga kelele, bali yule wa kimya anayeheshimiwa bila kuuliza, mwekezaji wa kivuli, mgeni anayefanya watu watake kumkaribia bila kumlazimisha. Kwenye sura nilikuwa nimepanga kutumia sura moja hivi, sura ya mwanaume mmoja anaitwa Shadi. Alikuwa ni mwanaume mmoja hatari kuwahi kutokea kwenye wale watu wa jamii ya Nasuri. Alifanya kazi chafu kwenye kigongo cha Black Light ambacho kimeandikwa na S. Hussein Vumbi. Humo alitimua vumbi kwenye tope. Nilipanga kutumia sura hiyo ambayo ni ya mwanaume HBQ. Maana jamaa mwenyewe kazi zake zilikuwa ni chafu, lakini sura ya mama yake. Siku kadhaa baadaye mpango ulikuwa tayari. Nurdin alikuwa amenichukua usiku, gari likapita barabara zisizo na kelele. Tulipofika nilinyanyua macho yangu na kuona ninapoenda kuishi. Ilikuwa ni apartment ya kifahari, lakini sio moja. Kulikuwa na nyumba tatu kubwa za gharama sana. Ndani ya uzio mmoja mpana uliokuwa unalindwa kwa mifumo ya kisasa, milango ya kielektroniki, kamera kila kona, bustani zilizokuwa zimepangwa kwa ustadi wa kimataifa. Maegesho yalikuwa na magari yalikuwa yanaongea kabla hata hujaingia ndani. Cadillac Escalade nyeusi iliyokuwa inang'aa na BMW ya gharama iliyokuwa imepaki pembeni kama ishara ya hadhi. Hayo ningeyatumia mimi. Hapo ndipo uso wako mpya unaanza kuishi, alisema Nurdin. Niliposhuka nilikutana na nyuso za majirani kadhaa zikiwa zinanitizama mimi kama mgeni mpya wa nyumbani. Jirani niliyemuona wa kwanza nilikuwa namfahamu, na watu wengi sana wa Sayadi wanamfahamu kwa kumuona kwenye TV au mitandao, msanii maarufu wa kike Sezi Dori. Alinitazama kwa macho alikuwa amebeba mchanganyiko wa udadisi, tabasamu lake likiwa la mtu aliyezoea kuangaliwa bila kipimo. Pembeni yake alikuwepo Naina, mtangazaji maarufu wa kituo cha redio na Funguo FM na TV, sura yake ikiwa na mvuto wa sauti hata kabla hajazungumza. Alinitazama juu chini polepole kana kwamba alikuwa anahifadhi picha kichwani. Walitukaribisha kwa bashasha, maswali ya kawaida yakatupwa, unatoka wapi, unafanya nini? Na mimi nikajibu kwa sauti iliyokuwa imepangwa, hadithi iliyochongwa vizuri. Wakanitazama kwa macho ya matamanio bila kujua kwamba sura wanayoiona haikuwa yangu halisi. Ilikuwa ya mtaalamu mmoja hivi, lakini kama mnavyojua kwamba kutamaniwa ni fursa, na mimi nikatabasamu. Nikajua kuwa mission ya mwisho ilikuwa imeanza, sio kwa mapigano bali kwa mchezo hatari wa sura, pesa na mwanamke aitwaye Sweet Nana. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeomba kutafutiwa mazingira ambayo yalikuwa na watu maarufu kama hao waliokuwa majirani wangu, kwa sababu kwenye ripoti au historia ya Sweet Nana kulionyesha Sweet Nana huwaga ana ukaribu na watu wengi maarufu, hususan watangazaji ambao huwaga wanasafisha jina lake kwenye redio na TV, na wasanii ambao huwasifia kwenye nyimbo zao na baadhi ya mahojiano yao. Sweet Nana naye humwaga pesa kwa wasanii na watu wengi wenye nafasi za ushawishi ili kutakatisha jina lake. Swali ni je, Sweet Nana tutampata au hatumpati? Msikilizaji, tuishie hapa katika sehemu ya 12, tuachie namna ya kuweza kuendelea kupata uhondo wa kukata na shoka katika sehemu zinazofuata. Simulizi ni Yatima Tajiri. Director wenu ni Kondo Msimuliaji, YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ikiwa ni 0677062012. Mwisho wa sehemu ya 12 ni mwanzo wa sehemu ya 13 na kuendelea. Usikose kubaki nami niendelee kukujuza mengi zaidi katika simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Yatima Tajiri. Jamaa anasema ni tajiri kweli kweli. Tukutane katika sehemu ya 13. Bye bye.